Tuombe.
Let us pray.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako nyingi ambazo zimekuwa pamoja nasi siku ya leo.
Father, we thank you for all that is happening to us.
Wengi walitamani kuwapo mahali hapa, lakini wameshindwa kwa sababu mbalimbali.
Many were very humble to come in this place.
Ni kwa neema yako tuko pamoja nawe Bwana siku hii nyumbani mwako ili tuweze kusikia.
It's by your grace we are here, and we are here today, so that you will know,
Mjalie kila mmoja ambaye anaifuatilia neno hili aweze kupokea na tena aweze kugundua kusudi lako ambalo wewe unalituma kwetu kupitia neno hili siku ya leo.
so that they may receive that you are sending to us.
Ni katika jina lako Bwana Yesu tunashukuru, amen.
In your name, Lord Jesus. Amen.
Neno letu ambalo tunajifunza siku hii ya leo ni kichwa kisemacho utakumbukwa kwa mambo gani?
The word which we are learning today, it's having the head.
Utakumbukwa kwa mambo gani?
What will you remember for?
Vile vile kusema utakumbukwa kwa kazi gani?
What will you remember for what kind of work?
Maisha tunayoishi hapa duniani ni maisha ya kupita, hatutadumu milele.
The life we are living to this world is the world that we are passing. We'll never have an everlasting.
Tupo kwa muda, lakini baada ya muda hatutakuwapo, kama jinsi ambavyo wengi walikuwapo kabla yetu, lakini hawapo.
We are here in a few minutes, and in a few minutes we will not be here. As so many were not here before us.
Na tena wakati tuwapo duniani, pasipo kujua au kujua
And also when they are in the world, and they knew
maisha yako, kwa maisha yako kuna kitabu cha ukumbusho ambacho kinaandikwa
their life, there is a book of remembrance
maisha yetu kila siku, kwa kila jambo ambalo unalifanya
in our daily life, in every act which we are doing,
katika ufalme wake Mungu na katika utaratibu wake Mungu, kipo kitabu cha ukumbusho ambacho wewe mwenyewe kwa matendo yako unakiandika kila siku,
in the kingdom of God, in the arrangement of God, there is a remembrance book, which is in yourself. Your acts have been shown every day.
kumbukumbu yako, maisha yako, ambayo aidha itakuwa na faida wakati hapa duniani na baadaye katika uzima milele, au itakuwa ni hasara wakati hapa duniani na hatimaye pia baadaye katika maisha ya milele, kwa sababu ni maisha na ni wakati ambao Mungu ametupatia ambao unafuatiliwa sana kwa kila jambo na kwa kila neno.
It's a remembrance of yourself, of your life. Maybe they have a profit in the time you are in the Lord, in the world, or in the time you're going back. Also, they have a disadvantage in the everlasting life, because this is the life. It is the time where God has given us, and also it's been followed a lot in every act.
Katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 12.
In the book of Revelation, chapter 20, the book of Revelation, chapter 20, and verse 12.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 20 na mstari wa 12. Yohana hapo anaelezea maono ambayo alikuwa anaonyeshwa na Bwana Yesu.
John is telling the vision which the Lord Jesus was showing him.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu vile sawasawa na matendo yao.
And I saw the dead, small and great, stand before God. And the books were open, and another book was open, which is the book of life. And the dead were judged out of the things which were written in the book according to their works.
Maono haya Yohana anazungumzia siku ya mwisho, siku ya hukumu,
This revelation, this vision Jesus was speaking, in that the day of judgment,
kwamba akaona hivyo vitabu.
he saw those books.
Lakini vitabu hivi hata sasa vipo kwa kila mmoja wetu,
These books, even now they exist in each of everyone.
na ni wewe unaandika kitabu chako kila siku cha ukumbusho kwa matendo na kwa maneno yako mwenyewe.
So it is you who is writing the book every day, according to your acts of your words.
Ndio maana Biblia inazungumza kwa habari ya maneno tunayozungumza, kila neno, kwa sababu linarekodiwa,
That's why the Bible is speaking about the news of the words we are speaking, every word which is coming from our mouth is recorded.
kwamba siku ile ya mwisho ya hukumu tutatoa hesabu ya maneno yetu.
In the end judgment day, will be accountable of our words.
Mathayo sura ya 12,
Matthew chapter 12,
kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari ule wa 36 mpaka 37.
the book of Matthew chapter 12, from verse 36 up to 37.
Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 mpaka mstari ule wa 37.
The book of Matthew chapter 12, verse 12, verse 36 to 37.
Hapo ni maneno ya Yesu.
These are the words of Jesus.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
But I say unto you that every idle word men shall speak, they shall give up account therefore in the day of judgment.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
For by the words thou shalt be justified, and by thy words shall be condemned.
Tunaona hapa pia jinsi ambavyo tunaandika kumbukumbu sisi wenyewe kwa kujua au kutokujua, kwa habari ya maneno, sio maneno tu, lakini na matendo.
We see also here how we are writing the remembrance by knowing or not by knowing, on the news of words, and also the acts, our acts, our acts,
Tumeona jinsi ambavyo matendo yetu, jinsi ambavyo hayo yanaandikwa katika kitabu kile, na siku ya mwisho tutahukumiwa sawa sawa na hicho kitabu.
how our acts have been written, and also in the end time.
Ndio maana sasa Biblia inasema kwamba tumeokolewa ili tutende matendo mema.
That's why in the Bible, we've been saved so that we may do the good act.
Amen. Tutende matendo mema katika Kristo, ili hata pale ambapo kuna kuwa na ukumbusho au tunakumbukwa, basi tukumbukwe kwa matendo mema, sababu hilo ndilo kusudi la Mungu.
We might do good things in before Christ. Even if there is a remembrance, or we have been remembered, we must be remembered for our good acts, because that is the purpose of God, for Him to get salvation in our life, so that we'll do a good deed in Christ.
Ametuokoa ili tufanye matendo mema katika Kristo. Katika Kristo.
In Christ, the good acts which have the value before God, when we are doing them before Christ.
Matendo mema yanakuwa na thamani mbele za Mungu pale ambapo tunayatenda katika Kristo. Mara wengine wanapotosha, wanasema siku ya mwisho Mungu atapima mema na mabaya kama kwa namna ya mizani.
Some other, they speak forth. And then time, God will measure the good and evil in the measurement.
Hapana.
No.
Ni juu yetu kwanza tumjue Kristo, tumwamini Kristo, alafu matendo mema tutende katika Kristo.
It is upon us to know Jesus and believe Jesus, and also the good acts they shall be doing.
Waefeso sura ya 2
Ephesians chapter 2, verse 10.
mstari wa 10. Waefeso 2 mstari wa 10.
Ephesians chapter 2.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo.
For we are workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God has both ordained that we should walk in them.
Maana tokea awali Mungu aliyetengeneza
For God ordained
ili tuenende nayo.
so that we will walk in them.
Kwa hiyo Mungu katika mpango wake,
God in his act,
kusudi lake hasa, ikiwa ni watu ambao tutaishi kwa kuyatenda matendo mema, hapana shaka tutakumbukwa kwa mambo mema.
his purpose, if we are the people of knowing, doing good act, we are going to be remembered.
Amen.
Amen.
Tutakumbukwa kwa mambo mema, lakini sio hilo tu, vitabu vyetu vitakuwa
We are going to remember with our good act, with our books. They're going to be filled of the remembrance and the remembrance of our good acts, which we are living in this world.
vimejaa kumbukumbu au ukumbusho wa matendo yetu mema ambayo tunayaishi hapa duniani. Tito sura ya 3 mstari wa 8.
Titus chapter 3, verse 8.
Kitabu cha Tito
The book of Titus,
sura ile ya 3 na mstari ule wa 8.
chapter 3, verse 8.
Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema.
This is the word of ordained. This is the faithful saying. And these things I will that affirm constantly, that the which have believed in God might be careful to maintain good works.
Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu.
These things are good and profitable unto man.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu.
It is the word of being affirmed. And also you have to speak to them.
Haya tunatakiwa kuyanena kwa nguvu, watu waliomwamini Kristo wapate kujua kwamba tunatakiwa kutenda matendo yaliyo mema maisha yetu yote,
We have to speak to them with power. For those who believe in Jesus, who knew Jesus, that we must do the good acts in our life, so that these are going to be written in the book of remembrance,
ili hayo ndiyo ambayo yatakuwamo katika kitabu kile cha ukumbusho ambacho kina rekodi matendo yetu yote na maneno yetu yote,
which is recording the acts, our words,
ili yamkini tuweze kujaa matendo mema.
in one that way, so that we'll be filled with a good act.
Na maandiko yanasema kwamba mambo hayo yana faida, ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu.
And the scriptures is speaking that this act, it's having profitable and good, and they have a profit.
Nataka kuangalia vizuri.
I want you to look carefully.
Hayo ni mazuri tena yana faida kwa nani?
These are good and are profitable.
Kwa nani?
To whom are they profitable to?
Sasa ngoja nikueleze vizuri.
Look here.
Maisha yetu tunayoishi
Our normal daily life we're living, they depend on the acts which we act upon.
yanategemea sana matendo tunayoyatenda. Na wakati mwingine yanafananishwa na mtu ambaye anapanda mbegu katika shamba.
Another time, there been resemblance as a person doing good act.
Kwa hiyo matendo tunayoyatenda katika maisha yetu kila siku ni kama mtu ambaye unakuwa unapanda mbegu katika shamba lako,
The acts which we're doing in our normal daily life, it is like a person who is sowing a seed,
na mbegu hiyo itakuja kuota, mbegu hiyo itakuja kukomaa, mavuno hayo utakuja kuyavuna siku moja.
and that seed, it's going to be rooted, and that seed will come strong, and the And this reaper at that reaping time.
Ndio maana tunatakiwa kujua kwamba kwa kila jambo ambalo tunalifanya tunavuna.
And we must know that in every act which we are doing, we are going to go to sow.
Ni kama tunapanda katika shamba, na matendo hayo tunayavuna sisi wenyewe wakati huu huu tukiwa hapa duniani.
It's like we are sowing in the farm. And through this act, we are going to get them ourselves while we are in the world.
Achilia pale mwishoni hukumu itakapotolewa kwa sababu ya matendo yetu.
Leave all this
Lakini wakati huu tunapoishi tunavuna kile ambacho tunakipanda.
because of our acts. In this time where we are living, we are going to reap what we have sown.
Amen. Kwa hiyo mtu anapokuwa anapanda mbegu iliyo mbaya kwa sababu ya matendo mabaya, mtu huyo atavuna nini?
When a person is sowing a seed which is of bad acts, what, do you remember that person will receive?
Atavuna nini?
What will that person reap?
Atavuna mabaya, kwa sababu apandacho mtu ndicho avunacho.
He will reap evil. Whatever man sow, he shall reap.
Na ikiwa sisi ni watu ambao tumejaa matendo mema, tunafanya yaliyo mema, tunapanda yaliyo mema, tunawapandia watu mema, hatimaye na sisi wenyewe tutakuja kuvuna yaliyo mema.
If we are the people who are doing good acts, and also we are sowing what is good, and also as ourselves, we are going to reap which are good.
Hiyo ni kanuni.
These are the principles.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna, kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu yeye hadhihakiwi.
Whatever man sow, he shall reap. Because God is not being mocked.
Mungu hadhihakiwi, lakini kile anachopanda mtu
God is not mocked. Whatever man sows,
ndicho hicho ambacho tutavuna.
he shall reap. He shall reap.
Wagalatia sura ya 6
Galatians chapter 6.
mstari wa 10. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10.
Galatians chapter 6, verse 10.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
As we therefore opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith.
Juu yake kidogo hapo mstari wa 6, mstari wa 7, Biblia inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
There, verse 7, do not be deceived. God does not mock, for whatsoever a man sows, he shall reap.
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema.
So, according to we doing good to the people,
Tuwatendee watu wote nini?
let us all do all men, let us do all good to all the people, and also those who are believers,
Tuwatendee watu wote nini? Na hasa jamaa ya waaminio, yani watu waliookoka.
who are born again.
Lakini sio hivyo tu.
Not only that, the scripture says, God is not an envy God,
Maandiko yanasema hivi, Mungu sio dhalimu. Yeye sio dhalimu hata aisahau kazi yetu, asahau mema yetu.
so that he will forget our works or he forgot our good acts.
Mungu yeye sio dhalimu, hasahau, anakumbuka mambo yote tunayoyaishi, mambo yote tunayoyatenda, maneno yote tunayozungumza.
God is not a God of mocker. He never forgot. He remembers all the things that we are living, all the things that we act upon, all the words which we are speaking.
Mungu yeye sio dhalimu, aisahau kazi ya mtu.
God, he is not a mocker.
Waebrania sura ile ya 10,
Hebrews
sura ya 6 mstari wa 10, samahani.
chapter 6, verse 10.
Waebrania sura ya 6 mstari wa 10. Waebrania sura ya 6 mstari wa 10.
Hebrews chapter 6, verse 10.
Maana Mungu sio dhalimu, yani hamdhulumu mtu, ndio maana yake.
For God is not unrighteous to forget your work and labor of love.
Mungu hamdhulumu mtu. Maana Mungu sio dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
For God is not unrighteous forgot your work of labor of love, which you have shewed toward his name, in that you may minister to the saints and to do ministry.
Watu hawa walikuwa wanafanya matendo mema,
These people, they did a good act.
wakawa wanawahudumia watu wengine wa Mungu.
They serve the others, the ministers of God.
Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, wanawahudumia watu wa Mungu.
Because you have served the ministers of God and the saints, and served the people of God, what were they doing?
Huduma gani ambayo walikuwa wanafanya? Hapa haikuandikwa.
Where is written?
Labda walikuwa wanawapa chakula, sijui.
For example, they were giving food.
Labda walikuwa wanawahudumia watu kwa kuwapa mavazi, walikuwa wanawahudumia watu wengine, walikuwa wanawatendea watu wengine mema.
Maybe they were serving them with clothes. And others, they did a good act to those people.
Sasa Biblia inasema kwamba huyu Mungu sio dhalimu hata asahau mema yale ambayo sisi tunayafanya au pendo lile ambalo tunalidhihirisha kwa jina lake.
The Bible says, this God is not unrighteous. He not forgot the good deed we have did, or the love that he has revealed in his name.
Sikiliza, jambo lolote jema ambalo unalifanya kwa jina la Yesu, kwa sababu ya imani yako, kwa sababu unamjua Mungu, unawatendea watu wengine mema, unawahudumia watu wengine kwa mema, Mungu sio dhalimu, aisahau hiyo kazi.
Any act good which you're doing in the name of Jesus, because of your faith, because you know God, because you're doing good things to others, you're serving them with the good things. God is not unrighteous to forget you.
Ikiwa wewe
If you are
Unawasaidia watu wengine ambao wamepungukiwa na kitu,
You're helping others, or those who don't have things.
unawasaidia watu wengine na kuwahudumia.
You help others on serving others.
Waenda kupitia katika huduma za upendo huko tuliko, unawahudumia watu wengine, unajitoa.
Maybe in the service of love, you're serving them and you're giving yourself to them.
Inaonekana ni kama hasara.
It's too like an unprofitable thing
Leo mtu ukimhudumia mtu au ukiambiwa ufanye huduma mahali fulani, wengi hawajui, wanaona kwamba ni hasara, anaona kwamba ni kupoteza muda.
to serve another person or doing a ministry to a certain place. So many they don't know. They think it's like an unprofitable thing. It's like wasting of time.
Kumbe Biblia inasema ya kwamba tunawahudumia watakatifu, na kwa sababu tunawahudumia watakatifu wa Mungu, Mungu yeye sio dhalimu aisahau kazi hiyo.
But the Bible says we are serving the saints. Because we are serving the saints and ministers of God, and God Himself is not unrighteous to forget what you're doing.
Watu wengine hatujui kwamba kupitia katika hayo matendo mema ndiyo ambayo yanatupa kibali kwa ajili ya mambo mengine, ndiyo inakuwa sababu ya kubarikiwa, yanakuwa sababu ya sisi kuweza kuinuliwa na Mungu, kwa sababu tunayafanya hayo mema kwa jina lake,
Some other people we don't know, by doing good acts, it's giving us favor to do another thing. That it become a reason for us to become blessed. For us to be lifted up by God. Because we are doing those good things in His name.
kwa jina la Yesu tunahudumia watu.
In the name of Jesus, we serve others.
Sasa yeye anasema kwamba sio dhalimu, hauwezi kusahau zaidi sana lile pendo ambalo limedhihirishwa kwa jina lake kwa kuwahudumia watakatifu.
That's why you're not unrighteous. You never forget that love which has been revealed in His name of His Son.
Hata hivi sasa mngali kiwahudumia.
That's why even now, He's still serving them.
Hata hivi sasa bado wako watu ambao tunawahudumia, wako watu tunawasaidia.
Even now, we are still, and there are some people who are serving the ministers of God and saints of God.
Mambo hayo Mungu huwa anayakumbuka, anayakumbuka.
In those acts, God will always remember. He always remember.
Ndio maana tunasema utakumbukwa kwa mambo gani?
That's why we say, you be remembered with what act?
Je, ufalme wa Mungu utakukumbuka wewe?
Does the kingdom of God will remember you?
Tutaona jinsi ambavyo wako watu ambao Mungu anawakumbuka na wanatajwa kwa majina.
We will see how the people of God will remember, and God wants them.
Mungu anawakumbuka, na ndivyo ipasavyo kwa kila mmoja wetu,
God is still remember them and still remember them in each and every one,
kwa kazi unayoifanya, kwa mema unayoyafanya hapa duniani.
in every act that you're doing, and every good act you're doing in the world.
Na Mungu kutukumbuka si baada ya kufa.
And God remember, it's not after death.
Wakati huu huu tukiwa hapa duniani, Mungu anatukumbuka.
Still when you are alive in the world, God still remembers us.
Sasa
So now on,
ili Mungu akukumbuke, lazima kuwe na jema ambalo unalifanya.
so that God will remember you, there must be a good act in your life.
Lazima kuwe na jema ambalo utakuwa unalifanya kupitia katika hayo matendo mema, kupitia katika hiyo kazi njema, Mungu anakukumbuka.
There must be a very good act which you're doing through what you're doing to the good acts. And through your doing that work, God is still remember you.
Ikiwa ni mtu ambaye umekaa tu,
You might be a person who is there.
hakuna kazi njema unafanya,
You're not doing anything which is good.
hakuna huduma yoyote njema unaifanya,
There is no any ministry which you're doing.
mahali hapo inakuwa ni vigumu, inakuwa ni vigumu.
In that place, it is very difficult for you. It is very difficult.
Ni mpaka kuwe na huduma ya mema unayoyafanya.
It must be the service of doing good things.
Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo ikiwa wewe unamhudumia mtu mwingine, unamsaidia labda kwa sababu ya huduma yake aliyonayo au kazi yake aliyonayo, labda yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji,
The Bible says, if you are serving a person or another person, and you're helping that person in the service which he is into. For example, he is a minister of God, a pastor.
labda yeye sijui ni mwinjilisti, ni nani, au ni askofu, lakini
For example, he's an evangelist or a bishop. And also,
kuna huduma unayoifanya ambayo inasaidia kurahisisha kazi ile ambayo mtumishi wa Mungu anaifanya.
and there is a ministry which you're doing, which is simplifying that work of a servant of God is doing.
Biblia inasema kwamba
The Bible says,
amsaidiaye nabii, yeye naye atapata thawabu ile ile ya nabii.
the one who helps the prophet, he himself, he will get the same reward as a prophet.
Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anajua ya kuwa ikiwa watumishi wake hakutakuwa na watu wanaowasaidia,
God knows if his servants and there is nobody who's helping them, or he's serving them,
wanaowahudumia, wanaotenda mema ili kurahisisha utendaji na kazi ile, Mungu anajua kwamba kazi ile haiwezi kufanyika, haiwezi kufanyika, haiwezekani.
or doing the good act so that it will simplify the works of God. That work cannot be done. It will never be done.
Hakuna mtumishi yoyote mahali popote katika Biblia ambaye alisimama mwenyewe katika huduma bila ya watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja naye.
There is no a servant of God in every area in the Bible that stood himself in ministry without having some people who will work together with him.
Hayupo.
There is no.
Ikiwa Yesu mwenyewe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanatenda mema kwa ajili yake, maana yake ni kwamba hakuna mtu au hakuna huduma.
It was only Jesus himself was helping the people who were supporting Jesus. It means that there is no ministry or any person who a prophet is having a reward of a prophet.
Ndio maana Mungu akasema kwamba amsaidiaye nabii anapata thawabu ya nani? Ya nabii. Angalia Luka sura ya 8
Let us look in the book of Luke,
Luka, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
the book of Luke chapter 8, from verse 1 up to 3.
Luka sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Luke chapter 8, from verse 1 up to 3.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
And it came to pass afterward that he went throughout every city and village, preaching and shewing the glad tidings of the kingdom of God.
Huyo alikuwa ni Yesu mwenyewe. Anazunguka vijijini na katika miji, anahubiri, anaitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
And he was passing in the village and preaching at the 12, and the 12 were with him.
Na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Hapa yuko na wanafunzi wake 11.
Here is with his disciples, 12 of them.
Kwa hiyo kokote anakokwenda wale watu wanatakiwa wawe na mahali pa kulala.
All these people were having a place to sleep.
Yeye Yesu mwenyewe na wanafunzi wake wapate chakula.
He himself, Jesus, with his disciples.
Yeye Yesu na wanafunzi wake kulikuwa na huduma mbalimbali.
He himself, Jesus, with his disciples.
Sasa angalia kwanza mstari wa pili.
So, start from chapter 2, verse 2.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
A certain woman which had been healed of evil spirit and infirmity, Mary called Magdalene, out of whom went 7 demons, and Joanna, the wife of Chuza, Herod's steward, and Susanna, and many others, which were ministered unto him with their substance.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mke wa Kuza wakili wake Herodi, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hao wanawake wanatajwa hapa na ni rekodi Roho Mtakatifu anaiweka kwamba hawa walikuwa wanatenda mambo mema katika huduma ya Yesu na wakimhudumia Yesu na wanafunzi wake katika safari zake za Injili katika jina la Yesu.
These women who are mentioned here, the record which the Holy Spirit put, these women were doing good acts in the ministry of Jesus, and they were serving Jesus and his disciples when he was preaching the gospel.
Na Biblia inaeleza sasa kwamba kwa namna hiyo watu hao walipata thawabu ile ile ambayo Yesu mwenyewe analipwa, kwa sababu walikuwa sababu ya huduma yake kuweza kwenda kila mahali namna hiyo kule ambako alikwenda, kwa sababu wao walikuwa wanamhudumia.
The Bible is speaking now. In this way, these people, they got a very same reward as Jesus was rewarded, because they got a reason for his ministry to went in everywhere, because they stood.
Mathayo sura ya 10,
Matthew chapter 10,
kitabu cha Mathayo sura ile ya 10
the book of Matthew chapter 10,
mstari ule wa 40 mpaka mstari wa 41.
from verse 40 up to 40.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 40
Matthew chapter 10,
mpaka mstari ule wa 41.
from verse 40.
Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokee yeye aliyenituma.
He that receive you, receive me. And he that receives me, receive him that sends me.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii, hapa nabii maana yake ni mtumishi wa Mungu.
He that receive a prophet in the name of the prophet.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki.
He that receive a prophet in the name of the prophet shall receive the prophet's reward. And he that receives a righteous man in the name of the righteous shall he receive the righteous reward.
Kumpokea mtu maana yake ni kumhudumia, kumtendea mema.
Receive. Receive a person, it means serving the person, doing the good act to that person.
Kwa hiyo watu hawa, ndio maana Biblia hapa majina yao yameandikwa kwa sababu wanakumbukwa hawa kina Susana, wanakumbuka hawa akina Magdalene kwa sababu ya mambo mema walioyatenda.
So, these people is speaking in the Bible. Their names have been written in the Bible. They have been remembered. The Susanna, this Mary Magdalene, because of the good act they did.
Amen.
They have been remembered.
Wanakumbukwa na majina yao yameandikwa katika Biblia, sababu watu hawa wanakumbukwa kwa mema waliyofanya katika huduma ya Yesu.
And their names have been written in the Bible. Because these people, they have been remembered with the good things which they did in the ministry of Jesus.
Kumbe walikuwepo kina Mariamu, kumbe walikuwepo kina Yohana mke wa Kuza, kumbe walikuwepo kina Susana, walikuwepo na wengine wengi.
That is like Mary Magdalene, in the time of John, they were like Susan and so many others.
Maana ni rahisi watu kudhani kwamba kwa sababu Yesu alikuwa anafanya miujiza, bila shaka wakati anahubiri Injili, yeye alikuwa akifika mahali akitaka chakula, labda alikuwa naomba chakula kinakuja, anakula na wanafunzi wake.
It is very simple that because Jesus was doing miracles, and also when he was preaching the gospel, he reaches a place, when he needed food, maybe he was praying and the food came, and he ate with his disciples. No.
Wako watu ambao walikuwa wanamtendea mema Bwana Yesu katika huduma yake katika jina la Yesu.
There were some people who were doing good act to him in the name of Jesus.
Lakini sio hivyo tu,
Not only that,
tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawakumbuka watu kwa sababu walikuwa ni watu waliojaa matendo mema, na matendo mema yale ambayo walikuwa wanayatenda yakawa sababu ya Mungu kuwainua kutoka pale walipokuwepo kwa sababu ya matendo yao mema.
we see how God was remembering people for the reason because they were the people who were filled with good acts. And this good act they were doing, and they become a reason of being them to be lifted up from where they are because of their good acts,
Kumbukumbu zao ziko mbele za Mungu.
of their remembering. They were before the Lord.
Vitabu vyetu viko mbinguni mbele za Mungu.
And the books of ours, they're before the God.
Mungu anaona ukumbusho na kumbukumbu ya yale mema ambayo tunayatenda.
God is looking of our remembrance or the good acts that we are doing.
Moja wapo ni Kornelio.
For example, is Cornelius.
Kornelio, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mcha Mungu, mtu mkamilifu.
Cornelius says in the Bible, He was a righteous man.
Lakini huyu Kornelio
And also this Cornelius,
yeye alikuwa ni mtu mwombaji, halafu alikuwa anawatendea watu mambo mema, ambayo Biblia inasema kwamba alikuwa anawapa watu sadaka.
he was a man of prayer. And he was doing good things to people. As the Bible says, it doesn't mean money.
Haimaanishi pesa, lakini alikuwa anawapa watu vitu.
He was giving things to people, those who were in need.
Alikuwa ni mtu mwenye uwezo, alikuwa anawasaidia watu.
He was helping people.
Anahitaji pesa atapewa pesa, mwingine anahitaji labda mavazi au chakula.
And the one who needs money will be given money. And the one who needs something will be given. Every food.
Anataja Kornelio jinsi ambavyo alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu ambaye alikuwa anatenda matendo mema na kuwapa watu sadaka.
Cornelius was telling them how he become a righteous. He's doing good acts and giving people offerings.
Malaika akatumwa kwa Kornelio.
The angels were sent to Cornelius, and Cornelius was surprised.
Kornelio akashangaa. Alikuwa ni mtu wa kawaida, malaika amekuja kwake kufanya nini?
He was a normal person, and then the angel of God came to him.
Amekuja malaika kwa Kornelio kufanya nini?
And the angel of God came to Cornelius doing what?
Lakini yule malaika alimweleza Kornelio kwamba
And the angel told Cornelius,
sadaka yake imekumbukwa kule juu mbinguni, na hivyo yeye ametumwa maalum
because of his offering was being remembered by God in heaven. So he was sent specially to Cornelius.
kwake Kornelio. Angalia Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 30 mpaka 32.
Let's look at the book of Acts, chapter 10, from verse 30 to 32.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 30 mpaka 32.
Acts chapter 10, from verse 30 up to verse 32.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikaona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
And Cornelius said, 4 days ago I was fasting until this time, and in the ninth hour I prayed in my house, and behold, a man stood before me in a bright clothing.
Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
And he said, Cornelius, thy prayer is heard, and thine alms are heard remembers in the sight of God.
Sadaka zake zinafanya nini?
His offerings,
Sadaka ni matendo mema.
his good acts,
Matendo mema.
his good acts.
Sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Your offerings are the good acts which are remembered.
Basi tuma watu kwenda Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro, anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na pwani, naye akija atasema nawe.
And send therefore to Joppa and called his hither Simon, who was the surname is Peter. He lodged in the house of the Simon and tanner by the seaside, who when he clothed shall speak unto thee.
Huyo alikuwa ni Kornelio. Ukitaka kujua habari zake Kornelio alikuwaje, angalia hapo nyuma kabisa, Matendo hapo sura ya 10 mstari huo wa kwanza mpaka mstari wa pili.
This is the news of Cornelius. Let's look at the chapter 10 from verse 1 up to verse 2.
Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili.
Acts chapter 10, verse 1 and 2.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
There was a certain man in Caesarea called Cornelius, a centurion of the band called the Italian Band, a devoted man of that feared God with all his house, which he marched alms to the people and prayed to God always.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Kwa hiyo haya matendo mema ambayo huyu Kornelio alikuwa nayo,
This act which he was doing by Cornelius
hatimaye Mungu akatuma malaika kwa Kornelio.
until God sent forth the angel.
Maombi yako yamesikiwa,
Your prayers, they've been heard.
halafu na hizi sadaka zako hizi unazotoa zimekumbukwa mbele za Mungu.
And also your offering, which you're giving, they have been remembered before the Lord.
Sasa haikuwa taarifa tu kwamba sadaka zake zimekumbukwa, lakini sasa kukawa na kitu kingine ambacho alikuwa anaambiwa
It was not only the information only of his offering were remembered, and also there was another thing which was told to him,
kwamba atume watu waende wakamwite Simoni,
that he should send people so that they will call Simon.
yeye analo neno atamwambia.
Simon is having a word that will be sent to him.
Kwa hiyo tuma watu wakamwita Petro, akaja katika mji wao pale, akawaeleza mambo mengine mazuri yanayohusiana na kumjua Mungu.
And he called Peter, and Peter came to their city and he told them very good words about the servant of God.
Amen. Kwa hiyo sadaka Kornelio ilikumbukwa hapa hapa duniani, sio mbinguni, sio mbinguni.
Offering of Cornelius was remembered here on earth, not in heaven.
Kwa hiyo hili tendo ambalo lilifanya Kornelio lilisababisha kukumbukwa, Mungu akamkumbuka.
So, this act which Cornelius did, it allows the remembrance before the sight of God.
Mara nyingi tumekuwa tukiomba katika maombi yetu, Mungu nikumbuke, oh Yesu nikumbuke.
So many times we pray in our prayer that God remember me. Oh Jesus, remember me.
Ana njia zake za kutukumbuka.
He's having his ways of remembering you.
Amen. Yeye anatukumbuka kupitia matendo mema.
He himself remembering us because of our acts.
Huenda hatujakumbukwa na Mungu kwa sababu hakuna mambo mema tunayoyatenda.
We might not be remembered by God because we haven't do good acts before God.
Sasa utakumbukwa kwa jambo gani?
How will you be remembered?
Mbingu itakukumbuka kwa jambo gani?
How the heavens will remember you.
Mungu atakukumbuka ukiwa hapa duniani kama jinsi ambavyo tunahitaji kukumbukwa.
God will remember you in this world because as we are being remembered, God, how can He remember us?
Mungu atatukumbukaje? Je, tunayo matendo mema?
So, do we have a good acts?
Vitabu vyetu vya ukumbusho
Do we have the remembrance?
mmeandikwa matendo gani? Ni matendo mema?
What kind of act do we have?
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9.
Galatians chapter 6 from verse 9.
Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 9.
The book of Galatians from verse 6.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake.
And let us not be weary in the well-doing, for in due season we shall reap.
Tutafanya nini?
If what are we going to do?
Tutafanya nini?
What are we going to receive?
Matendo mema, ndugu zangu, ni kama tunapanda, tutavuna.
Good acts, beloved. It's like we are sowing them. We shall reap them.
Kuna mavuno yanayotokana na matendo mema.
There is a time of reaping which are coming from the good acts.
Maana tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
And also we'll never faint. Let us not weary of doing good, for in due season we shall reap if we not faint.
Yaani usipochoka kutenda mema, wewe ni mtu wa matendo mema.
If we don't faint on doing good acts, you are a person of a good act.
Biblia inasema tutavuna kwa wakati wake.
The Bible says, we shall reap in our due time.
Yesu Kristo yeye alikuwa anatenda mema kila alipokuwa anakwenda Yesu.
Jesus Christ did a good act. Whenever he went, Jesus, in anywhere, he was doing good acts.
Hakuna mahala ambapo hakutenda mema Yesu. Biblia imejaa matendo mema ambayo Yesu alikuwa anayafanya alipokuwa anapita katika vijiji na miji.
The Bible is filled with good acts as Jesus was walking in everywhere.
Yesu alikuwa anatenda mambo mema.
Jesus doing good acts.
Hata wakati ule walipotaka kumsulubisha Yesu, aliwauliza Wayahudi kwamba ninyi mnataka kunipiga mawe kwa ubaya gani niliofanya mimi?
Even in the time they want to persecute you. Why do you want to throw stones to me? Well, what act did I did bad to you?
Nimefanya nini?
What did I do?
Alikuwa na uhakika kwamba anafanya yaliyo mema, ikiwa ni pamoja na kuponya wagonjwa,
He knew that he was doing things which are right and righteous, healing the sick and getting loose of people who have been bound with chains.
kuwafungua watu waliofungwa. Alikuwa ameleta wokovu na ukombozi.
And he was bringing redemption and salvation.
Yeye alikuwa ni mjumbe wa mema.
He was the messenger of doing good acts.
Na sisi popote tulipo, watu wa Mungu tuliookolewa, tunatakiwa kuwa wajumbe wa mambo mema.
And as also who we are saved, we must be messengers of doing good acts.
Tunapokuwa ni watu ambao tunasema kwamba tumeokoka, halafu watu wanaanza kuona ubaya wetu
If we are becoming as a people who are born again, and people start seeing us, our bad act on us,
na sio wema wetu.
and not a good act on us.
Kama wanakusingizia sawa, hapo sio kosa lako.
If they persecute you with anything which is not right for you,
Wanakusema vibaya wakati sio kweli,
maybe they speak bad about you or false about you.
lakini inapokuwa ni kweli,
If it is true,
mabaya ambayo tunafanya sisi kama watu wa Mungu,
the bad which are being spoken to us as a people of God, knowing that
ujue kumbukumbu zetu na vitabu vyetu ambavyo tumeviandika vinakuwa na kumbukumbu mbaya.
our remembrance and the books which were written, and also they have a bad remembrance.
Tunaona hata Biblia wakati mwingine inasema kumbukeni mkewe Lutu, lakini kumbukumbu ile ni mbaya ya mke wa Lutu, sio kumbukumbu nzuri, ni mbaya.
That's why in the Bible, another time, the wife of Lot, it was a bad remembrance for the wife of Lot. It wasn't a good remembrance. It was bad.
Maana alipewa agizo kwamba asigeuke nyuma, atakuwa tu nguzo ya chumvi, na akageuka nyuma.
It means she was given the instruction to never turn around. And she turned around.
Na Biblia inasema mkumbukeni mkewe Lutu.
The Bible says, the wife of Lot,
Kumbukumbu inaweza kuwa mbaya au ikawa nzuri, lakini mtu aliyeokoka anatakiwa kukumbukwa kwa mema.
the remembrance might be very bad to you or good. And still, the person, the one who's been born again, will remember with a good act.
Amen. Ndio, iwe ni mtaani kwako, watu wakukumbuke kwa mema.
It might be in your street, your people should remember with a good act.
Iwe ni kazini kwako, watu wakukumbuke kwa mema.
It might be on your workplace. People should remember with a good act.
Iwe ni mahali ambapo labda unafanya shughuli zako, ni biashara, ni nini, watu wanatakiwa wakukumbuke kwa mema, sio kwa mabaya.
Maybe it's a place where you're doing your business and so forth. People should remember you with a good act, not by bad acts.
Maana sisi tu wajumbe wa mambo mema.
We must become the messengers of a good act.
Tumeokolewa ili tutende mema katika Kristo Yesu.
We are saved so that we will do good things in Christ Jesus.
Wasisubiri mpaka watu wasikie neno Yesu, lakini kwa matendo mema ambayo yamejaa katika maisha yetu, wengine waulizie.
Let them not wait until the word of Jesus comes to them. By our acts and our deed which are filled in our lives, others, they should ask.
Wengine hata wajue bila hata kuambiwa kwamba nafikiri huyu atakuwa ni mtu wa Mungu, nafikiri huyu ni mlokole.
Some of them, they should know that through this person is a righteous man of God. This is a born-again Christian.
Wewe ni umeokoka?
Are you born-again Christian?
Ndio.
Said yes.
Nafikiri wengine mlishapata ushuhuda
Some of you, they get that testimony before you tell the person, that person, he himself, he came to you and asked, are you born again?
kabla hujamwambia mtu, hujajieleza kwa mtu, lakini yeye mwenyewe akaja akakuuliza, wewe ni mlokole, wewe umeokoka? Kuna jambo ameliona.
There is something that's sold in you.
Sasa anauliza kwa sababu kuna jambo aliloliona ambalo si la kawaida kwa watu wa kawaida, lakini ameliona kwako.
Now he's asking. He has sold something which is very different in a normal person, and also he saw that in you.
Anakuuliza, umeokoka?
Are you born again?
Ndiyo, nimeokoka.
He said, yes, I'm a believer.
Umehubiri kwa matendo mema, umemhubiria huyo mtu kwa matendo mema.
You have preached by the good act. And you have preached that by the good act.
Matendo yana nguvu kuliko maneno.
By the good acts are very powerful more than your words.
Ni kweli. Sasa wewe utakumbukwa kwa mambo gani?
So now you are going to be remembered of what act?
Utakumbukwa kwa mema gani? Au kuna jema gani ulilolitenda ambalo wewe utakumbukwa?
Of what act will you be remembered? Or what good things have you done that people will remember you?
Mungu atakukumbukaje?
God will remember you in which way?
Mungu anaposema unikumbushe, tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, umkumbushe mema.
When God say, remember me, so that we'll come and talk and tell all your words, then be given what is right for you. It means remembering the good act.
Maana sisi tunamkumbusha maandiko,
Here we remember the scriptures.
hatumkumbushi maandiko, tunamkumbusha mambo mema tunayoyaishi.
We don't remember him the scriptures. We make him to remember the good things which we are living with.
Amen. Kama jinsi ambavyo Hezekia wakati anaomba hakumkumbusha Mungu maandiko.
As it was in Hezekiah, when he was praying, he didn't remember God's scriptures.
Mungu anajua maandiko, lakini Hezekia alimkumbusha Mungu mema aliyoyaishi.
God knows scriptures. Because Hezekiah makes the Lord remember him the good things which he lived for.
Akamwambia Mungu, nimekwenda mbele zako kwa uaminifu.
I say, Lord, I've come before your face as a righteous person and make him to remember the good act.
Akaanza kukumbusha mema, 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 na Mungu kweli akaona kwamba haya mema huyu mtu ameyatenda.
And God truly, all the good things he did it.
Katika kuomba kwake Hezekia, Mungu akagairi neno lile ambalo alitangulia kumwambia kwamba hutaishi, utakufa.
And through his prayer, all these things are with God denounced all those words that you will never live and you will die.
Akagairi, akamtuma tena Isaya arudishe ujumbe kwamba nimemwongezea tena Hezekia miaka ya kuishi mingine 15.
God postponed that, and he sent that he sent the message that Hezekiah, I will increase 15 years ahead of you.
Hezekia alimkumbusha Mungu mema wakati anaomba.
Hezekiah glorified God in good.
Sisi tunamkumbusha Mungu maandiko.
Here, when we pray, we just make God to remember scriptures.
Bwana ulisema, ndiye alisema,
Lord, you said it. Yes, he said it.
lakini yako wapi mema uliyoyatenda?
Where are your good acts which you did?
Amen.
Amen.
Tuko pamoja, tusichoke kutenda mema.
Are we together?
Lakini pia unaweza kuona wakati ule Tabitha au Dorcas,
And also, we might see in that time, when we were in that time, the disciples of Jesus in the city of Jaffa,
mwanafunzi wa Yesu katika mji wa Yafa, yule huyu mama alikufa
she died
kwa sababu ya matendo mema yaliyokuwa yamejaa kwa huyu mwanamke.
because of the good acts of this woman.
Wale waliokuwa pamoja naye wakasema hapana, yaani Dorcas anakufa kweli kweli, tumzike Dorcas kweli?
Those who were together with her, that they dead, okay, true.
Yaani ndio basi ndio imeishia hapa?
Should we bury Dorcas truly? Is it going to end that way?
Wakasema hapana.
They said no.
Iweza kwamba wakamosha ule mwili wake, wakaupeleka orofani mahali fulani, wakauhifadhi.
It might come and wash the body. And they weren't in the upper room.
Wakasema hapa cha kufanya tumtafute Petro, kokote aliko Petro aletwe hapa aombe kwa ajili ya Dorcas.
They said, here, let us call Peter. Wherever he is, Peter, let him come and pray for her.
Na wote wakakubaliana swala la kumlika Dorcas, kumzika kwa sababu amekufa, halikuwepo.
And all of them, they agreed that they're going to pray for him. Then they didn't want to bury her.
Watu wakasema kwa tumwite kwanza Petro, ikishindikana hapo basi, lakini kwanza tuwaite mitume waombe, huyu mtu huyu Dorcas afe, tumzike.
People say, let us call Peter. After that, Peter, first, let us call the apostles and pray. This person, this Dorcas, we bury her.
No way.
No.
Amejaa matendo mema.
She is filled with good acts.
Hata pale ulipokuwa hapo kulikuwa na nguo ambazo alikuwa amezishona Dorcas lipo, na Biblia inaeleza jinsi ambavyo Dorcas
Even that place where they are, there were clothes which he did a tailoring there. How did Dorcas?
alikuwa mtu mwema sana.
She was a righteous person.
Angalia Biblia yako, Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 41.
The book of Acts. The book of Acts.
Matendo ya Mitume
Acts
sura ile ya 9 mstari wa 36 mpaka mstari wa 31.
chapter 9, from verse 36
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
up to. Now there was at Joppa a certain disciple named Tabitha, which by the interpretation is called Dorcas.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
This woman was full of good works and alms deeds which she did.
Yaani ukisoma huu mstari,
If you read this verse,
sio alikuwa akitenda matendo mema, amejaa.
not only she was doing good acts, and also she was filled.
Amefanya nini?
She was filled.
Amejaa nini?
She was filled.
Amejaa nini?
She was filled with what?
Hivyo ukisoma huu mstari unajisikiaje?
If you read this verse, how will you feel?
Huyu naye ni mwanafunzi wa Yesu kama sisi tulivyo wanafunzi wa Yesu.
And also she was a disciple of Jesus as we are.
Amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
She was filled with the good acts and also the alms and the offering she gives.
Unajua watu wengi wanapoambiwa toa sadaka hawaelewi.
When we give offering,
Sadaka ukisoma katika Biblia, ukipita katika Biblia, Mungu alikuwa anawakumbuka watu wengi sana kwa sababu ya sadaka zao.
if you read in the Bible, God was remembering so many people because of offering.
Sijui kama umeona.
Have you seen this?
Sijui kama unafahamu.
I don't think if you've seen or you understand this.
Unafahamu habari ya Kaini na Habili?
Do you know the news of Cain and Abel?
Unaijua habari ya Kaini na Habili?
And the news of Cain and Abel.
Ni mtu na mdogo wake ambao walikwenda kutoa sadaka mbele za Mungu.
They were brothers. They give offering before the Lord.
Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake.
The Bible says he sanctified them, this offering of Abel and Cain.
Yaani Mungu
And God himself,
alitoa kibali,
he gives them favor.
alipendezwa
He was pleased
na sadaka aliyoitoa huyu Habili.
of the offering which was given by Abel.
Kwa sababu tuangalie hapo Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
Let us look at Genesis chapter 4.
Tuanzie tu mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 4.
Let us look from start.
Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
And Adam knew Eve his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I've gotten a man from the Lord.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza, akamzaa ndugu yake Habili.
And she again bare his brother Abel. And Abel was a keeper of sheep, but Cain was the tiller of the ground.
Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
And in the process of the time it came to pass that Cain brought the fruit of the ground of the offering unto the Lord.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
And Abel, he brought all the firstlings of his flocks of the fathead, and the Lord had respect unto the Lord Abel to his offering.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
But Abel,
Kaini
Cain was offering had not a countenance fell.
akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana.
And Cain was very worth, and his countenance fell.
Kwa hiyo Mungu alimpokea Habili na sadaka zake.
God, he received Abel of his offerings of animals and those which were good.
Biblia inasema kwamba alitoa sadaka za wanyama na sehemu zilizonona. Mungu akaipokea, akampokea Habili na sadaka yake,
And God received.
lakini hakumpokea Kaini na sadaka yake.
He did not receive the offering of Cain because Cain was angry of receiving of his brother Abel
Na hii ndio iliyokuwa sababu ya Kaini kukasirika, akamwinukia ndugu yake Habili akamuua. Sababu ilikuwa ni hiyo.
because of that reason.
Na Mungu alimwambia mwanzo kwamba kwa nini uso wako umekunjamana?
And God told him before, why your face is like that?
Dhambi na kuotea mlangoni,
Sin is at your door.
na wewe ukitoa sadaka iliyo nzuri, si utapata kibali?
If you give what is good before the Lord, I would not sanctify you.
Wengi hatuna ufunuo huo, lakini kutoa au sadaka au kuwapa watu vitu, jambo hili linamfurahisha sana Mungu, kwa sababu huo ndio moyo wa Mungu.
Many, we don't get this revelation. Giving or sacrifice or offering to people, this act is pleasing and joyful before the Lord, because this is God.
Hivyo ndivyo alivyo Mungu.
This is how God is.
Mungu ni mtoaji.
God is the giver.
Amen. Kwa asili Mungu ni mtoaji.
Amen. By nature, God is the giver.
Hapa tulipo, Mungu anatupa nuru kwa jua lake.
God is giving us light by his Son.
Angalia nuru iliyotengenezwa na wanadamu, TANESCO.
Look how this light was created by human being.
Tunalipa mahela mengi mpaka watu wanashindwa kuweka umeme majumbani, inauzwa nuru ya TANESCO.
And people, it's like they don't know what to do. And also it's been sold.
Angalia jinsi ambavyo Mungu anatupa hewa ya oksijeni.
Look how God is giving this how air this we don't pay to them.
Tunalipa hewa ya oksijeni, tunalipa. Lakini nenda hospitali alafu mgonjwa wako awekewe oksijeni,
And also hospital, you must pay for oxygen.
hayo mahela yake.
Is this that kind of money?
Kwa hiyo Mungu yeye anatoa, hauzi, anatoa bure.
So God is giving. He's giving freely.
Na vivyo hivyo mwanadamu ambaye ana moyo wa kutoa na kutenda mema, huyu ana sura na mfano wa Mungu.
And it is the same way. That human being is having the heart of giving. That human being is having the image and the inscription, is having the face and the image of God.
Amen. Anayo sura na mfano wa Mungu. Wengine wanaposikia sura na mfano wa Mungu wanafikiri kwamba Mungu ana uso kama huu wa kwetu, ana miguu kama ya kwetu.
If you listen to the face or inscription of God, it means it's our God.
Sio maana yake.
It's not like he's having the legs and hands.
Maana yake ni ya rohoni.
The meaning is thing of the Spirit, is act of God, but the acts of God are according to the acts and behavior of ours.
kwamba matendo yake Mungu, tabia zake Mungu ndizo inayokuwa matendo yetu na tabia zetu. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo Dorcas alikuwa anatengeneza hizi nguo, na sasa mauti yamekuja juu yake.
So here we might see how Dorcas, how she was tailoring these clothes, and the death was upon her.
Tuendelee tuone jinsi ambavyo sasa matendo mema yaliyokuwa yamejaa kwa Dorcas, jinsi ambavyo yalifanyika
Let us look forward at the good acts, how they were filled with Dorcas, how they were doing
kuwa baraka, hata kufikia mahali badala ya kuzikwa akafufuliwa.
and becoming a blessing until to reach the place and she was resurrected.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
This woman, she was filled with good acts.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamleta orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakamleta juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
And Peter arose and went with him. When he came, and they brought him into the upper chamber. And all the widows stood by him weeping and showing the coats of garment with Dorcas made while she was with them.
Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka.
But Peter pulled them all forth and kneeled down and prayed. And turning him to the body, said, Tabitha, arise.
Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
And she opened her eyes, and when she saw Peter, she sat up.
Akampa mkono akamwinua.
And he gave his hand and lifted it up.
Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai.
And when he called the saints and the widows, presented her alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo wale waliokuwa pamoja na Dorcas, wajane wenzake, ambao walikuwa wanajua jinsi ambavyo Dorcas alikuwa ni mtu aliyejaa matendo mema, anawapa watu sadaka, anatoa sadaka kanisani, amejaa matendo mema,
So, those who were together with Dorcas, the widows, whom they knew the importance of Dorcas doing the good acts. He's giving offering to people. He was giving offering to the church.
anashona nguo, anashona kanzu zinatumika kanisani.
She was tailoring clothes. And she was doing good wardrobe, which were used in the church.
Watu wakasema hapana, mtafuteni Petro jamani,
And people were surprised. I say, seek for Peter.
hapa tutafute Petro.
Let us seek for Peter.
Unajua haiwezi kutokea hivi kwa watu wote.
It will never happen to all of them.
Anatajwa Dorcas peke yake ambaye ilitokea hivyo, watu wakaenda kumtafuta Petro kokote aliko aje pale aombe.
It was mentioned Dorcas in that time because it happened to Dorcas. Because they seek Peter in wherever he was so that he will come and pray.
Lakini nakwambia hivi, wako wengine ambao walikuwa nakufa katika mji huo na wapendwa, mazishi yanaandaliwa, endeni mkamzike.
I'm telling you this. Those people who were dying in that time, they were just prepared burial, and they should bury that person.
Mwingine anakufa, hakuna mtu anayewaza hivyo, azikwe, nazikwa.
Some were dying. Nobody would think of that. Let us go and bury that person.
Lakini ilipofika kwa Dorcas kusema hapana,
When it reaches the time of Dorcas,
amejaa matendo mema.
she was filled with a good act.
Hivi kweli hatuwezi kumwita Petro akaja akaomba hapa?
Can't we not call Peter and come and pray for us?
Tayari watu wakaingiwa na imani kwamba uko uwezekano wa kuomba kwa ajili ya Dorcas akafufuka.
And these people were ready and they entered with faith that Dorcas will come again alive.
Amen, amen.
Amen.
Jambo hilo alikuja hivi hivi,
That thing wasn't come easily.
alikuja hivi hivi.
It wasn't easy.
Dorcas alikumbukwa kwa ajili ya matendo yake mema.
Dorcas was remembered because of her acts.
Dorcas alikumbukwa kwa ajili ya matendo yake mema.
Dorcas was remembered because of her acts, of good acts.
Hebu mshike mkono jirani yako, muulize hivi, utakumbukwa kwa jambo gani?
Turn to your neighbor and touch your neighbor. Are you remembered?
Mgeukie mwingine, mwambie hivi, Mungu atakukumbuka kwa jambo lipi?
Turn to another person of your and say, God, can he remember you of your acts?
Anajibu kweli?
Does that person answer?
Wenzetu wa zamani huu ufunuo walikuwa nao.
These people of all time, they gave this revelation.
Ndio maana unaweza kuona Daudi anaomba,
That's why we see David was praying.
anamwambia mtu katika kuomba kwake, anamwambia Mungu, zikumbuke sadaka zake huyu.
He was telling a person. In his prayer, he was telling God, remember my offerings.
Ina maana alikuwa na uhakika kwamba huyu mtu alikuwa anamwombea alikuwa ni mtu wa namna gani, na tena alikuwa anafahamu kwamba Mungu huwa anakumbuka.
It means he was assured how this kind of person he was. And he knew that God always remember.
Amen. Linapokuja swala la utoaji, Mungu huwa anakumbuka.
When it comes to the time of giving, God always remember.
Mungu anakumbuka.
God always remember.
Na kwa nini Mungu akumbuke jambo hili?
Why God would remember this?
Nafikiri Mungu analikumbuka jambo hili kwa sababu ndiyo jambo ambalo nafikiri limejaa kwenye moyo wake na anahitaji sisi tuliishi.
Why the God is remembered? Because it was the act which was filled in his heart, and he wants us to live accordingly.
Na shetani kwa sababu anafahamu, anahakikisha kwamba watu hawakumbukwi, watu wasitoe.
And also the devil, because he knows, and he makes sure that people won't be remembered so that they won't give.
Unataka kukumbukwa na Mungu?
Do you want to be remembered by God?
Unapenda kukumbukwa na Mungu?
Do you love to be remembered by God?
Unapenda kukumbukwa na Bwana?
Do you love to be remembered by God?
Angalia Zaburi sura 20 mstari wa kwanza alafu wa tatu.
Let us look at Psalms.
Kitabu cha Zaburi
Let us look at the book of Psalms
sura ile ya 20
from chapter 20,
mstari ule wa kwanza
from verse 1,
alafu mstari wa tatu.
then verse 3.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
The Lord hear thee in the day of trouble. The name of the God of Jacob defend thee.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Remember all thy offerings and accept thy burnt sacrifice.
Maombi hayo.
It's there. These are prayers.
Hayo ni maombi
These are prayers
kwamba Mungu ajibu maombi ya mtu huyu.
that God will remember your prayer.
Tena Mungu amwinue huyu mtu,
And God will lift this person so that he will remember the offering and he will sanctify his offering.
azikumbuke sadaka zake na kuzitakabali dhabihu zake. Mungu huwa anakumbuka,
God always remember.
lakini lazima kuwa na tendo fulani jema Mungu akumbuke kupitia katika hilo.
There must be an action of acts so that the God will remember.
Na hata wewe mwenyewe unaweza ukaomba ukamkumbusha Mungu kwamba Mungu, angalia mimi, hebu angalia jinsi ambavyo Bwana mimi nimefanya matendo mema, Mungu nikumbuke.
And also you yourself, you can pray and make God to remember that God, look unto me, that how, what did I do? I did a good act before you.
Nakwambia Mungu atakukumbuka.
Remember, God will remember you.
Mungu huyo atakukumbuka.
I'm telling you, God will remember you.
Huyo Mungu atakukumbuka.
God will remember you.
Kama alifanya hivyo kwa Hezekia, kwa nini asifanye hivyo kwetu?
As if he did it to Hezekiah, how much more he will do to us?
Yeye amesema sio dhalimu hata sahau kazi ya mtu.
He said he is not unrighteous that he will remember and not forget his work.
Amen. Sio dhalimu hata asahau
He's not unrighteous so that he will forget
wema wako ambao umekuwa ukiutenda.
the good act which you did.
Angalia
Let us look.
tuone hapa jinsi ambavyo Hezekia alikuwa anamkumbusha Mungu.
Let us look here how Hezekiah, remember, God, make God remember.
Angalia Isaya 38.
Then look at the book of Isaiah.
Isaya sura 38
The book of Isaiah
mstari ule wa kwanza
from verse 1.
mpaka mstari ule wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
The book of Isaiah chapter 38 verse 1 to 5. In those days when Hezekiah sick unto death, and Isaiah the prophet, the son of Amoz, came unto him and said to him, Thus says the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live.
Isaya nabii mwana wa Amoz akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Unasikia maneno haya?
Listen to those words.
Kwamba ugonjwa wake atafanya nini?
That you will die and not live.
Atakufa wala hatapona. Basi Hezekia akajigeuza kuelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana.
So then Hezekiah turned his face toward the wall and prayed unto the Lord.
Sasa sikiliza maombi ya Hezekia.
Listen to the prayer of Hezekiah.
Amegeuka, amegeukia ukuta, anamwomba Mungu.
And turned to the wall.
Angalia maombi yake.
Listen to the prayer.
Akasema, "E Bwana, kumbuka."
And said, Remember now, O Lord.
Anasemaje?
Listen, what did he say?
Anasemaje?
What did he say?
E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
And said, Remember now, O Lord, I beseech thee, how I've walked before thee in truth with a perfect heart, and done what it was good in thy sight.
Na kutenda nini?
And doing
Na kutenda nini?
what?
Nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
I come before thee with a good righteous heart.
Hezekia akalia sana sana.
And Hezekiah wept sore.
Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Then came the word of the Lord to Isaiah, saying, Go and say to Hezekiah, Thus says the Lord, the God of David, by thy father, I have heard thy prayer, I have seen thy tears. Behold, I will add unto thee days 15 years.
Mungu amejibu hajajibu?
God has it answered or not yet?
Mungu amejibu hajajibu?
God, did he answer or did he not answer?
Lakini huyu mtu alipokuwa naomba alikuwa na hoja.
And also this person, when he prayed, he was waiting.
Sawa?
Are we together?
Kulikuwa na mambo anamkumbusha nani?
There was the things that we want God to remember because he did a good act which Hezekiah lived with.
Kwa sababu kuna mema ambayo Hezekia alikuwa anayaishi. Kama singekuwa na mema, neno lile lingetimia.
If he didn't have a good act, that word would fulfill to him.
Ugonjwa huu hutapona, utafanyaje?
That disease that you will never be healed and you will die.
Utakufa. Kwa hiyo mema tunayoyatenda mbele za Bwana, mema hayo ni hazina.
So the good acts which we are doing before God become a storeroom.
Nasema hivi, mema yako mbele za Mungu ni hazina.
Whatever acts which you are doing before God are hidden in the treasures.
Mema yako mbele za Mungu ni hazina.
They are hidden in the treasures before God.
Mungu anakumbuka mema tunayoyafanya.
God, He remember the good acts which we are doing.
Yeye sio dhalimu hata asahau mema yako.
He is not unrighteous that he will forget what we are doing good to him.
Amen.
Amen.
Lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo sasa hivi
And also we see in this place,
mema yanazidi kupotea kila siku kwenye maisha ya wanadamu.
the goods are being vanished each other.
Matendo mema hata ndani ya kanisa sasa hivi yanapotea.
The good acts, even in the church, have been vanished.
Ni kama vile sasa hivi kuna mafundisho mapya sijui, au ni kama kuna imani nyingine ambayo inatuelekeza sisi watu wa Mungu, sisi tuliookoka, tuache kutenda matendo mema.
It is like now there are new doctrines. It's like they were having a new faith, which is allocating us as the people of God, who we are believers, that we should never do good acts.
Biblia inasema hivi, mwenye haki atakumbukwa milele.
The Bible says, the righteous will be remembered forever.
Milele. Maana mwenye haki ni mtu anayetenda mema,
Forever. Because the righteous who will do acts,
mtu aliyemwamini Kristo ni mtendaji wa mema.
the one who believes in Christ, he's a good deed of acts.
Huyo atakumbukwa milele.
That person will be remembered forever.
Maana ni kwamba utakumbukwa hapa duniani na tena utakumbukwa wapi?
You'll be remembered here on earth, and also you'll be remembered in heaven.
Utakumbukwa wapi? Angalia Zaburi.
Let's look at Psalms.
Zaburi 112 mstari wa 6.
Psalms 112.
Zaburi ya 112
Psalms 112
mstari ule wa 6.
from verse 6.
Kwa maana hataondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele.
Surely he shall not be moved forever. The righteous shall be in everlasting remembrance.
Mwenye haki atakumbukwa milele.
The righteous shall be remembered forever.
Ndio maana Mungu alimkumbuka Nuhu.
That's why God
Nuhu wakati ule Mungu aliposema kwamba atawafuta wanadamu juu ya uso wa nchi,
remembered Noah. When Noah said, he will take them and wipe them on the face of the earth,
alikuwepo mwenye haki Nuhu.
because there was a righteous Noah.
Mungu akamkumbuka Nuhu kwa sababu alikuwa ni mwenye haki, mtu ambaye alikuwa anafanya matendo mema duniani.
God, he remembered Noah because of a good righteous. Because he was doing a good act when he was in the world.
Wakati dunia ilipokuwa imechafuka, watu walipokuwa wanafanya uovu wa kupitiliza, hata Mungu akashika hasira akasema, nitamfuta mwanadamu juu ya uso wa nchi.
Because the world was filled with evils. God was becoming angry that I will take away out the human being.
Lakini Mungu akamkumbuka Nuhu kwa sababu ya matendo mema.
But God remembered Noah because of a good acts.
Kitabu cha Mwanzo,
Genesis,
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9.
the book of Genesis, chapter 6, verse 9.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
These are the generation of Noah.
Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake.
Noah is a just man and perfect in his generation.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
And Noah walked with God.
Alikuwa ni mtu wa Mungu
He was a righteous man of God,
mwenye haki, akitenda yaliyo mema.
who was a righteous and doing a good act.
Angalia tena Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza.
Let's look at Genesis chapter 8
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa kwanza.
from verse 1.
Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwa pamoja naye katika safina.
And God remembered Noah and every living thing and all the cattle that was with him in the ark.
Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua.
And God made a wind to pass over the earth, and the waters was assuaged.
Mungu alimkumbuka Nuhu, alimkumbuka mwenye haki.
God remembered the righteous.
Maana kama ninavyo maandiko, mwenye haki atakumbukwa milele.
As the word scripture says, the righteous will remembered forever.
Amen. Lakini sio hilo tu,
Not only that,
unapokuwa ni mwenye haki, umeokoka, umejaa matendo mema, ni rahisi Mungu kukukumbuka hata unapokuwa mhitaji.
when you're becoming righteous, when you're saved, and you're filled with good acts, it is very easy for God to remember you whenever you are in need.
Leo tuna mambo mengi ambayo tunamwomba Mungu, tunahitaji mbele za Bwana, tunahitaji kuponywa, tunahitaji kufunguliwa.
Today, we're having so many things that we pray to God that we need before the Lord. We want to get healed. We want to be delivered.
Mungu atukumbuke tuweze kufanikiwa.
That God will remember us in our success so that we'll nourish in another way.
Mungu atukumbuke tuweze kustawi. Sasa wakati mwingine hatuna Tunahitaji watoto, Tuna watoto katika ndoa.
We need children in our marriages.
Nataka Mungu atukumbuke.
We want God to remember us.
Utaweza kuona Biblia ikielezea jinsi ambavyo Mungu aliwakumbuka wanawake waliokuwa tasa,
You might see how the Bible speaks, how God was speaking about those women who were barren,
ambao walikuwa wazai.
whom they didn't give children.
Mungu aliwakumbuka.
God remembered them.
Lakini kulikuwa na wanawake wangapi ambao walikuwa hawana watoto nyakati hizo?
How many women were there and didn't have children in that time?
Walikuwa wengi,
There were so many.
lakini anatajwa Hana,
And also, they didn't speak of Anna.
anatajwa Raheli, kwamba Mungu aliwakumbuka wanawake hao akawapa watoto.
They're speaking about Rachel, that God will remember these women. They give him children.
Kulikuwa na sababu ambayo ilimfanya Mungu awakumbuke watoto hawa, awakumbuke wanawake hawa ambao hawakuwa na watoto,
There was a reason that God would remember these children and remember these women
akawakumbuka hao wanawake.
and remember these women.
Sio kwamba alikumbuka tu hivi,
Not only just remembered like this, there were so many women who didn't have the children.
kulikuwa na wanawake wengi hawakuwa na watoto. Kwa nini amkumbuke Hana?
Why did he remember Anna?
Kwa nini amkumbuke Raheli?
Why did he remember Rachel?
Si jambo ambalo lilitokea tu hivi hivi.
It wasn't a simple thing.
Angalia Samueli wa kwanza,
Let's look at the book of Samuel.
Samueli wa kwanza
1 Samuel
sura ile ya kwanza
chapter 1,
mstari wa 19 mpaka wa 20.
verse 19 up to 20.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka wa 20.
1 Samuel chapter 1, verse 19 to And they rose up in the morning early and they worshipped before the Lord, and returned and came to their house in Ramah.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
And Elkanah knew her wife Hannah, and the Lord remembered her.
Wakisoma Biblia huku nyuma
If you read it before, but the back,
wataweza kuona jinsi ambavyo huyu Hana
you might see how Hannah,
alivyokuwa amekusudia kwamba aweze kumpata mtoto, na akawa ni maombi yake ambayo alikuwa anaomba mbele za Bwana kwamba ampate huyu mtoto, Mungu akimpa ataweza kutoa nadhiri zake, na akaweka nadhiri zake ambazo alikusudia pamoja na huyo mtoto mwenyewe atakayezaliwa ataenda kumtoa katika madhabahu ya Bwana.
she was purposely intention that she will get a child. There she was praying before the Lord that she will get this child, and she will dedicate, and she put a vow before the Lord, and she will give before the altar of the Lord.
Kwa hiyo aliomba hivyo huyu Hana, na matokeo yake Mungu akamkumbuka.
And she prayed in this way. The results, God remembered.
Lakini sio hilo tu, walikuwa wanakwenda huko Shilo.
Not only that, they went to Shiloh.
Walipokuwa wanakwenda huko Shilo, walikuwa wanakwenda kutoa sadaka huko Shilo.
When they got to Shiloh, they were giving offering there in Shiloh.
Walikuwa wanakwenda huko na kutoa sadaka.
They went there in Shiloh to give offering.
Na sasa wakati huu baada ya kuwa wamerudi huko, ndio wakati ambao Hana Mungu akamkumbuka, kama maandiko yanavyosema hapa.
And this time was when they go there, it was the time when Anna remembered by God. As the scripture says, and they rose in the morning early and they worshiped before the Lord.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
And returned and came to their house to Ramah.
Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered her.
Ikawa wakati kuwadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Where it came to pass when time was came about after Anna had conceived, she bare a son and called his name Samuel, saying, because I have asked him of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo
So
alikumbukwa Hana si kwa sababu tu ya maombi aliyoomba, lakini alikumbukwa Hana
she was remember Anna, not only for the prayer she prayed, also she remembered Anna
kwa sababu pia ya sadaka yake ambayo alikuwa ameitoa.
because of her offering that she gives before the Lord.
Katika mistari ya huko ya mwanzo,
From the very first lines in the book of 1 Samuel,
Samueli hiyo hapo tuweze kuona hapo jinsi ambavyo walikuwa wanakwenda huko kutoa sadaka, na Hana wakati anatoa sadaka ndipo alipokuwa naomba na kuinenea ile sadaka yake kwamba Mungu aiangalie haja ya moyo wake.
so that you might see there how they go to give offering, how Anna gives offering. And she prayed and speak forth for her offering and said, God will look at her the heart.
Samueli wa kwanza hapo sura ya kwanza tuanzie mstari huo wa pili.
1 Samuel from second verse.
Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja akiitwa Hana na jina la pili akiitwa Penina.
And he had two wives. The name of the one was Anna, and the other one Peninnah.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
And Peninnah had children, but Anna had no children.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
And this man went up out of the city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh.
Na wale wana Wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko.
And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priest of the Lord, were there.
Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akampa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
And when the time was there, Elkanah offered. He gave Peninnah his wife and to all her sons and her daughter portions.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
But Anna had given birth portion, for he loved Anna, but the Lord had shut up her womb.
Kwa hiyo Hana alikuwa anapewa sadaka mara mbili ya Penina, na ile sadaka ndiyo ambayo alikuwa ameenda kutoa kule Shilo,
So Anna was given second portion more than Peninnah there in Shiloh.
na Bwana akamkumbuka Hana.
And the Lord remember Anna.
Tuko pamoja?
Are we together?
Lakini sio hilo tu, tunaona pia Mungu akimkumbuka Raheli ambaye alikuwa na watoto, akapata watoto.
Not only that, we may see also how God, how would you remember Rachel? That she carried also.
Mwanzo 30 mstari wa 22.
Genesis 30,
Mwanzo sura 30 mstari wa 22.
Genesis 30, verse 22.
Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu.
And God remembered Rachel, and God heeded to her and opened her womb. And she conceived and bare a son and said, God has taken away my reproach.
Kwa hiyo unaweza kuona kumbe
You might see also,
tunapaswa kukumbukwa na Mungu.
we must be remembered by God.
Sio kama unajifunza kitu hapo. Wewe unasema muujiza, muujiza.
You said it's a miracle. It's a miracle.
Kumbe ukweli jinsi ulivyo ni kwamba Mungu amefanya nini?
Meanwhile, the truth is this: God Himself
Mungu amefanya nini?
has remembered you.
Amekukumbuka. Mbona kama tuko pamoja?
Are we not? It's like not we're not together.
Eh? Tuko pamoja.
Are we together?
Hana alipopata mtoto yule mwanamume, kumbe Mungu alikuwa amefanya nini?
Anna, when he conceived a child, that boy, God Himself has allowed.
Mungu alikuwa amefanya nini?
God Himself, what did He do?
Ndio nakuuliza hivi, unataka kukumbukwa na Mungu?
I'm asking, do you want to be remembered by God?
Unafurahia na kupenda kukumbukwa na Mungu?
Are you happy that you'll be remembered by God?
Lazima tujue ya kwamba mambo yanayotokea hayatokei kwa bahati nasibu.
We must know that everything happened, they didn't happen for lucky.
Ni mambo ambayo yanatokea kwa sababu Mungu ametukumbuka katika jina la Yesu.
They happen because God has remembered us in the name of Jesus.
Mungu akukumbuke na wewe katika hali ya moyo wako katika jina la Yesu.
God should remember you in the name of Jesus.
Mungu akukumbuke na wewe katika jina la Yesu.
God should remember you in the name of Jesus.
Mungu anatukumbuka.
God remembers us.
Angalia hapa napo mahali ambapo alikuwepo mtu aliyekuwa akida ambaye alikuwa na mtumwa wake aliyekuwa anaumwa karibu ya kufa.
Look here, where there is a person who was a centurion who was sending his slave who was about to die.
Ikabidi atume watu waende kwa Yesu wakamweleze Yesu kwamba
They sent forth. They should tell Jesus
aje amponye mtumwa huyu, maana alikuwa anampenda sana huyu mtumwa wake.
so that they will come and heal that person.
Sasa hebu angalia kitu gani kiliendelea.
Look here.
Luka sura ya 7.
What? Luke chapter 7.
Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 6.
Luke chapter 7 from verse 2 up to 6.
Kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 6.
The book of Luke, chapter 7, from verse 2 up to 6.
Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, yani alikuwa anaumwa karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
And a centurion servant who was dear unto him was sick and ready to die. And when he
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
heard of Jesus, he sent to him the elders of Jews, beseeching him that he would come and heal his servant.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
And when they came to Jesus, they brought him instant, saying that he was worthy for whom he should do this. For he loves our nation. He has built us a synagogue.
Hawa watu
These people,
wala yule akida kuambia hivyo, yeye aliwaambia tu kwamba jamani, nendeni kwa Yesu, mwambieni nina mgonjwa hapa, hata mimi mwenyewe nimeshindwa kutoka, maana huyu mgonjwa ni kama atakufa wakati wowote.
and even that a centurion did tell them, tell you just go to Jesus. Said, I have a very sick person. It's like he will die instant.
Kwa hiyo niko naye hapa namwangalia, tafadhalini sana.
I just be here watching. I said, I beseech you.
Kwa hiyo akawatuma wazee ili ionekane kwamba jambo lile lina nini, lina uzito.
And he sent the elders. They should go.
Nyinyi wazee mniwakilishi, nendeni kwa Yesu, mwambieni mtumwa wangu ni mgonjwa sana, karibu ya kufa, aje amponye.
You elders, go before the Lord and tell Jesus, your servant is very sick, so that he'll come and heal.
Wale walipokwenda kule kuwasilisha yale maombi ya akida, wao ndio wanakumbuka wema wa akida na wanaanza kuutaja wema wa akida mbele za Yesu.
When they came before him, they remembered the good of centurion, and they start talking about the good of centurion before the Lord.
Unaona? Wanamwambia Yesu, huyu anastahili umtendee hili jambo.
You see, Jesus, he deserved it of being act this thing.
Haukuambiwa hivyo.
They didn't tell them that.
Lakini kwa sababu mtu yule amejaa matendo mema, wao wenyewe wanaanza kueleza wema wa Akida mbele za Yesu na kwamba anastahili huyu bwana, mtendee hivi, maana analipenda taifa letu, tena ametujengea sinagogi, nyumba ya kuabudia.
Because that person was filled with a good act, they themselves, they start understanding before the Jesus and say, he deserved this because he loves the nation. And also he has built for us a synagogue, the house of prayer.
Huyu mtu kajenga kwa gharama zake, kwa pesa zake.
This person built it with his own worthy, with his own money.
Kuna jambo wanalolikumbuka ambalo hata wao wanaona kwamba huyu mtu anastahili, anastahili.
Because there is an act that is being remembered, he deserved it. He deserved it.
Mtu aliyejaa matendo mema anastahili.
This person who is filled with these things, this person who is filled with this, he deserved it.
Mtu aliyejaa mambo mema anastahili. Huu ndio ukweli mbele za Mungu.
This is the truth before God.
Tunastahilishwa kwa sababu Mungu asiye dhalimu
We deserve it because God, who is not unrighteous, he remembers our act.
anakumbuka kazi yetu, anakumbuka tabu yetu, anakumbuka sadaka zetu, anakumbuka mema yetu.
He remembers our problem. He remembers our offering. He remembers our good deed.
Sasa wewe utakumbukwa kwa jambo gani?
So now, what will you be remembered for?
Unajua hata watu wa duniani huwa wanasema hivi,
You know, even the people of the world, they say this:
mimi bwana nataka watu wanikumbuke.
I want people to remember me.
Watu sio mjua Mungu, nataka watu wanikumbuke mimi.
People who don't know God, I want these people to remember me.
Yaani mimi nife halafu watu wasahau tu kwamba yani ni kama tu amekufa mbuzi, kama anavyokufa mbwa, alafu siku ya pili wamesahau.
If I die, it's like they know that I died somewhere.
Hamna. Lazima niache kumbukumbu hapa duniani.
It's very important I leave a legacy in this world.
Utasikia watu wanasema hivi.
Do you heard it?
Utasikia watu wanasema hivi.
There's people there saying that?
Huyu mtu mmoja akasema hivi, nimesikia watu, nilikuwa nikiona watu wakati wanapokufa
This one person, because I've heard people, when they die,
kuna historia yao ambayo inasomwa pale, ndio?
there is an history which has been read.
Sasa mimi ya kwangu,
I myself,
yani nataka nitengeneze CV moja, wakati nasoma kwenye mazishi watu wote washike midomo, waseme
I want to put a certain CV. When it's been read in my will, people should be surprised. I said, this person, he studied a lot.
ase jamaa hii, huyu jamaa alisoma bwana, sio mchezo. Kwa hiyo sasa akafanya nini huyu mtu?
So now, what did he do?
Akaanza kusoma. Akasema mimi
He started reading the will.
pale makaburini wanasoma, alisoma shule ya msingi akaishia darasa la 7.
When they were in the graveyard, they said, this, he went to this school. This in standard 7.
Hamna.
He said, no, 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 no.
Hamna. Lazima nisome, nataka kuweka historia wakati CV inasoma pale makaburini.
He must read. He wants to put a legacy. When my CV is read, they'll say, yes, this person, he was a very good man.
Kila mtu atasema yes, hili jamaa alikuwa kiboko. Kwa hiyo jamaa afanya nini sasa? Anasoma degree moja baada ya nyingine, anazikusanya tu, anazikusanya tu, anazikusanya tu.
Why did he do? Because he was sending a CV after CV. He was collecting, collecting.
Lakini eti wakati itakaposomwa historia yake wakati wa kufa kwake, ndio nataka sasa hiyo makorokoro hayo yasomwe pale kaburini.
When the history is being read, I want all these things to be read there.
Hivi kuna faida katika hiyo?
There.
Kuna faida katika hiyo?
Is there any profit in that?
Lakini hao ni watu wa duniani,
These are the people of the world.
ni watu wa duniani.
These are the people of the world.
Wengine ambao wanapata nafasi ya uongozi, anasema mimi nataka wananchi wangu wanikumbuke.
Some of they getting the chance of leadership. I want my people to remember me, my citizen.
Sasa watanikumbuka katika nini? Nifanye jambo gani ambalo watu watanikumbuka?
What would I do? What would I do so that people remember?
Anatafuta mradi fulani ambao akiufanya huo mradi,
He's finding a certain project. That project, if he did it, it's like people will still manifesting and saying the word and remember that he did this act as they remember this centurion.
yaani watu wataendelea kulitaja jina lake na kukumbuka kwamba huyu mtu alitufanyia jambo fulani, kama jinsi ambavyo ulikuwa unamkumbuka huyu Akida amewajengea sinagogi. Sasa ni vema wanawaza vema kwa habari ya maisha yao ya kawaida hapa duniani, lakini wewe kama mtu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu, lazima niwaze kwamba nitakumbukwa katika jambo gani kwenye ufalme wa Mungu.
So it is very good. They're thinking good about the news of their life, of their normal life in the world. But you as a servant of God, if I as a servant of God, I must think that I must be remembered in what act? In the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Maana watu wengi wamepita duniani hapa, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wahudumu, sijui nani, kila mmoja kwa karama yake, kila mmoja kwa sehemu yake, sawa.
So many people, they passed in this world, and they serve the ministers, and a lot of people, they come with the different gifts and everything. It's okay.
Lakini inapokuja mimi kama mimi binafsi, Mungu atanikumbuka kwa jambo gani?
But when it is come to I as myself, what God will remember me with?
Sijui kama umewahi kujiuliza hilo swali.
Have you ever asked yourself?
Umewahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself?
Umewahi kujiuliza hili swali
Have you ever asked yourself,
kwamba hivi mbingu,
is this heavens,
Wako tunasoma kwenye Biblia hapa kina Paulo akina nani, tunakumbuka juu ya utumishi wao na utendaji wao.
There are so many people read in the Bible about how did they do in their servanthood.
Lakini Paulo kama Paulo, achana naye.
If Paul as Paul, Peter as Peter, leave him as this.
Petro kama Petro, achana naye. Sio alikuwepo sio nani, achana naye.
Here and here, just leave him.
Mimi kama mimi katika ufalme wa Mungu nitakumbukwa kwa jambo gani?
I as myself, in the kingdom of God, would I be remembered with what?
Wewe kama wewe ambaye Mungu amekuokoa, amekupa maisha duniani, hivi sasa uko duniani, una nguvu,
You as you, as God has served you, has given you the life in the world. Now you're in the world. You have power.
una akili zako timamu, una uwezo wako wa namna fulani.
You have your sound-minded.
Mungu atakukumbukaje?
You have a certain ability.
Maana sisi ni wapitaji, tupo leo, kesho hatupo.
How God will remember you. And you we need of you. Today we are here and tomorrow we are not here.
Utakumbukwa kwa jambo gani?
What will they be remembered of you?
Umewahi kujiuliza hili swali?
Have you ever asked yourself?
Umewahi kujiuliza?
Have you ever asked yourself?
Na kuachia hilo swali, endelee kujiuliza.
I'm leaving that question before you and ask yourself.
Amen. Endelea kujiuliza hilo swali.
And continue asking yourself, what will you be remembered for?
Utakumbukwa kwa jambo gani? Mbingu itakukumbukaje?
How can heavens remember you?
Kwa jambo gani? Huyu alijenga sinagogi, sawa.
And what?
Huyu mwingine sio alifanya nini?
That did this for synagogue.
Okay. Kila mmoja kwa nafasi yake na nini.
And what?
Wewe utakumbukwa katika nini?
How will you be remembered?
Wakati mmoja
In one time,
Mungu alipotaka kuiangamiza Sodoma na Gomora,
when God wanted to demolish Sodom and Gomorrah, when the angels went to Sodom and Gomorrah, when they want to destroy, they passed through Abraham's place.
wale malaika wakati wanakwenda Sodoma na Gomora kwenda kuiteketeza, wakapitia kwa Ibrahimu. Wakapitia kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wageni, akawakaribisha, akawachinjia, akawaandalia, wakala.
They passed through Abraham's place as a guest, and he slaughtered the sheep and everything, and they ate.
Sadaka hiyo.
That sacrifice, that offering, the Bible says how Abraham, he pleased those angels that they should give him time, that he go before the flocks of sheep.
Unaelewa? Biblia inaeleza jinsi ambavyo Ibrahimu aliwaambia wale malaika kwamba wampe muda akimbie katika kundi la kondoo wanyama wake, akamchukue mnyama mmoja awaandalie.
He took one of the sheep and prepared for them.
Wakamwambia sawa, tuko hapa. Ibrahimu akafanya haraka haraka pale na mke wake Sara pale, wakawaletea wale wageni wakala.
And Abraham did it in a hurry. And then they went before them and they ate.
Walipokula
When they ate,
wakaacha baraka zao pale.
they left the blessing there.
Ibrahimu alikuwa hana mtoto,
Abraham didn't have a child.
akamwambia majira kama haya mwakani
They said in that season like this next year, Sarah will have a child.
Sara atakumbatia mwana. Sasa wale wageni alikuwa amekaa nao Ibrahimu, lakini Sara yeye hakuwepo pale, lakini alikuwa chumba cha ndani anasikia yale mazungumzo.
In this case, who were set with Abraham, Sarah, she was not present at the place. She was in the inner room, and she heard those conversations.
Kwa hiyo aliposikia wale wageni wanasema kwamba majira kama haya mwakani Sara mke wako atakupatia mwana wa kiume.
When she heard that they say, in season, your time like this, your wife Sarah will give a birth to a son.
Biblia inasema kwamba Sara akacheka moyoni.
The Bible says Sarah laughed in their heart.
Wale watu wakauliza, kwa nini Sara anacheka?
Those people said, why is Sarah laughing?
Sara akakataa, akasema mimi sijacheka.
Sarah denied and said, no, I didn't laugh.
Lakini alicheka. Biblia inasema kwamba wakati huo Ibrahimu alikuwa na miaka 99
She laughed because at that time, Abraham, he was having 99 years old, and Sarah,
na Sara alikuwa na miaka 89, kitu kama hicho. Kwa hiyo akawa na waza kwamba katika uzee wake ule atapata mwana kweli?
89 years old. So she said, in my old age, I will have a son, truly.
Amekoma katika kawaida ya wanawake, bibi kizee kikongwe, huyu mtoto atapata wapi?
And in a normal way of women's cycle, she cannot have a birth a child.
Wale watu wakamwambia, kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu?
How can that? Is there any word which is impossible before God?
Hatimaye wageni wale walipomaliza wakawa wanaaga wanaondoka.
It reaches a time. These guests, they left.
Lakini Biblia inasema hivi, je, nimfiche Ibrahimu jambo nitakalolitenda?
The Bible says, should I hide anything to Abraham?
Maana walikuwa wanatoka pale wale malaika, sasa wanaelekea wapi?
Because they came out in that place, they were heading to Sodom and Gomorrah.
Sodoma na Gomora. Wametumwa, wanaenda kushusha moto kwenye hiyo miji ambayo ilikuwa na watu wanafanya dhambi kupita maelezo.
Because they went to allow the fire. They consumed fire because it was a sinful place.
Mungu anasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo lile nitakalolitenda?
Because should I hide from him that I will do this?
Biblia inasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni rafiki yake Mungu.
Abraham was a friend of God, as it has been said.
Andiko linasema hivi sehemu nyingine. Kwa hiyo Mungu akamwambia Ibrahimu kwamba bwana, hii safari Sodoma na Gomora inaenda kuwashwa moto.
God told Abraham, this journey, I'm going to Sodom and Gomorrah. I'm going to send it by fire.
Ibrahimu akaanza kuomba,
Abraham started praying and started praying to God and said, God, are you going to demolish this land?
akaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, unaenda kuichoma hii miji moto, ukikuta mwenye haki kweli utamwangamiza na mtu mwovu?
If you find the righteous, will you destroy with the sinners?
La hasha Bwana. Kwa hiyo akaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu asiwaangamize wenye haki walioko Sodoma na Gomora pamoja na wale walio waovu.
He said, Lord, Lord, he started praying to God. So the God will never destroy them, the land of Sodom and Gomorrah.
Kwa Soma Biblia yako katika kitabu kile cha Mwanzo, utaona habari hiyo ni ndefu naifupisha.
Because when the book of Genesis, you see it, it's very long story.
Wale watu wakaondoka wakaenda Sodoma na Gomora.
These people left. They went Sodom and Gomorrah.
Walikuwa ni malaika wale.
They were angels.
Walipofika kule, ni kweli Mungu aliiangamiza Sodoma na Gomora, lakini Biblia inasema hivi, Mungu akamkumbuka Ibrahimu,
When they were there, it is true, God has destroyed Sodom and Gomorrah. But the Bible says God remembered Abraham.
sio Lutu.
Not Lot.
Mungu akamkumbuka Ibrahimu ambaye aliomba kwamba Mungu asimwangamize mwenye haki pamoja na mwovu.
God remembered Abraham because he prayed that God, he should never destroy the righteous and the wicked.
Kwa hiyo Mungu akamkumbuka Ibrahimu akamtoa Lutu kwenye maangamizo.
God remember Abraham and remove Lot out of destruction.
Maana yake nini?
What's the meaning of this?
Mambo mema ni pamoja na maombi.
Good acts
Amen?
together with prayer. Amen.
Pamoja na maombi. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza akanena nasi au akatuonyesha kwa dhahiri au tukajua kwamba tunatakiwa tuombe kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya watu ambao wanaangamia, kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, kwa ajili ya watu ambao hawajamjua Mungu.
Together with prayer. They know another time, God can speak with us, or he can show us something, or we might know that we need to pray in the work of God. We need to pray for them who are destroyed, or those who are not saved, or those who don't know God, and we don't pray.
Na sisi hatuombi. Watu hao wataangamia kweli kwa sababu hatuombi.
These people are going to destroy truly because we don't pray.
Lakini tukisimama katika nafasi zetu tukafanya jambo hili ambalo ni jema mbele za Mungu, tukafanya jambo hili jema la kuomba na kuwaombea watu wengine ambao bado hawajaokolewa, watu wengine ambao bado hawamjui Mungu.
When we stood in our position and doing what is right and good before God, and we do this act of praying and praying for others who are on need and those who are not saved and those who don't know God, God will remember your prayer.
Mungu atayakumbuka maombi yako. Mungu atayakumbuka maombi yako.
God will remember your prayer.
Hata waangamiza hao watu, atawaokoa.
God, He will never destroy these people. He will save them.
Watu wataokoka.
If people are going to be saved.
Ikiwa unaomba, unaombea watu wengine ambao hawajaokoka, labda unaombea ndugu zako, unaombea jamaa zako, huenda ni wazazi au watoto, jamaa inayokuzunguka, watu unaowajua, au wakati mwingine unaomba kwa ajili ya watu ambao huwajui, lakini unamlilia Mungu.
If you're praying and you pray to people to pray, those who are not born again, you're praying for your relatives, you're praying for your beloved, maybe your parents, or your children, or your relatives, or the brethren, or the people you know. Or you're just praying for the people you just don't know them. But you're praying for God.
Nakwambia hivi, Mungu atayakumbuka maombi yako na watu hao atawaokoa.
They say, I'm telling you, God will remember your prayer and you will save those people.
Amen.
Amen.
Mungu atawaokoa hao watu.
God will remember those people.
Wewe wataje tu, wataje tu mbele za Bwana, wataje.
You just mention them. You just mention them before the Lord and say, remember your relatives.
Kama ni ndugu zako wataje, ni ukoo wako wataje, wazazi wako wataje, wataje jamaa zako wao wataje, ni Watanzania wataje.
You just remember. Remember your parents. You just mention them, your relatives. You just mention them. Oh, they are Tanzanian, remember them.
Unaombea watu gani? Wataje mbele za Mungu.
You just remember them.
Wewe omba, wewe omba.
Just praying.
Sisi kazi yetu ni kuomba, mwenye kuokoa ni Bwana.
You just pray, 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 pray on salvation is the Lord.
Itafika wakati Mungu atayakumbuka maombi yako, watu hao wataokolewa katika jina la Yesu.
It reaches a time when God will remember your prayer. All those people are going to be saved in the name of Jesus.
Mimi mwenyewe nimeshangaa kile ambacho amefanya Mungu kwa baba yangu mwenyewe.
I myself am surprised. Even to my father myself, my own father,
Eh? Ni mtu alikuwa mjui Mungu kabisa.
he was a person who didn't know God and at all.
Amewahi kuja hapa akaingia hapa, tukaabudu naye hapa, kila alipotoka hapa akarudi kwenye makazi yake, akaendelea na mambo yake.
He came here, we worshiped together. He came back home. He came to his place. He continued with his own thing.
Lakini
When it reaches a time,
ilipofika wakati wa kuondoka, Mungu alisema naye.
when it reaches a time for him to depart, he said, God spoke to him.
Mungu alisema naye. Sasa pale hakukuwa na sababu yoyote zaidi ya kukumbuka maombi ambayo watu wengine wamekuwa wakimwombea yule mzee kwamba aokoke, na Bwana akamwokoa dakika za mwisho katika jina la Yesu.
God spoke to him. There was no obstacle for him than remembering the prayer, how the people were praying for that old man to be saved. And God saved him at the end in the name of Jesus.
Mungu anakumbuka maombi yako.
God remembers prayer.
Inapofika mahali wewe hata kama ndugu zako hawakutaki, ndugu zako wanakukataa, ndugu zako hawamtaki Yesu, ndugu zako wanazungumza maneno mabaya, ndugu zako wanakuzungumza maneno mabaya, wewe usiangalie, wewe endelea kuwaombea, endelea kuombea, endelea kuombea, maana hawajui wanayoyatenda.
When it reaches a time when the relatives don't want you, or people don't want you, when people don't want Jesus, your relatives speak bad about you. They speak bad about you. You just don't look at them. You just continue praying. You just continue praying. You just continue praying for them.
Kama jinsi ambavyo Yesu aliwaombea wale watu akawasamehe, akasema Baba, hawajui walitendalo.
Because they don't know what they're doing. Because he prayed for them and said, Jesus said, they don't know what they're doing.
Wewe endelea kuwaombea, hawajui walitendalo.
You just continue praying for them.
Endelea kupaza sauti yako, endelea kuwataja mbele za Bwana.
You just continue sowing this seed and continue speaking the word of God.
Utashangaa iko siku Mungu atayakumbuka maombi yako, atawaokoa ndugu zako, atawaokoa jamaa zako.
At the end of the day, God will remember your prayer. He will save your relative.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu anakumbuka, yeye sio dhalimu, hata sahau maombi ya watu wake.
Because God, He remembers. He is not unrighteous that He forgot your prayers.
Hawezi kufanya hivyo. Mungu anakumbuka kama jinsi ambavyo alikumbuka Maombi ya Ibrahimu.
He will never forget that. God will remember. As he is remembered as your relative.
Hebu angalia Biblia yako. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18.
The book of Genesis chapter 18.
Mwanzo sura ile ya 18
The book of Genesis chapter 18,
na mstari ule wa 17.
verse 17.
Mwanzo sura 18 mstari wa 17.
Genesis chapter 18, verse 17.
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
And the Lord said, shall I hide from Abraham that thing which I do?
Nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Shall I hide from Abraham anything?
Wakati ulikuwa sasa wanataka kuondoka hawa, wameshamalizana na Ibrahimu, wanataka kuondoka.
When this one to depart, so God said no.
Mungu akasema hapana. Kwa hiyo akamfunulia Ibrahimu jambo hilo.
God revealed these things to Abraham,
Sasa tunaona Ibrahimu akiomba hapa.
and he was praying here.
Mwanzo hapa 18 mstari 22 mpaka 25.
They're there from chapter 22.
Mwanzo 18 22 mpaka 25. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma.
And the man turned their face from hence and went towards Sodom.
Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
But Abraham stood yet before the Lord.
Alikuwa anaomba.
He was praying.
Lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana.
And Abraham stood before the Lord.
Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu?
And Abraham drew near and said, Wilt thou destroy the righteous with the wicked?
Huenda watakuwako wenye haki 50 katika mji, utaharibu
Peradventure will there be 50 righteous within the city? Will thou also destroy and not spare the place for 50 righteous that are therein?
wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu.
That be far more thee do after that manner, and say the righteous of the wicked, and that the righteous should be as wicked.
Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki?
That be far thee shall the judge of all the earth do right?
Angalia sasa Mwanzo 19:29.
Look up Genesis 19:29.
Mwanzo 19:29. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu.
And it came to pass when God destroyed the city of the plain, that God remembered Abraham and sent Lot out of the midst of overthrow when he overthrown the city which Lot dwelt.
Mungu alimkumbuka nani?
God remembered who?
Alimkumbuka nani?
God remember who?
Alikumbuka maombi yake, ndio maana yake.
He remembered the prayer.
Kwa hiyo
So,
kuomba kuna faida.
when we pray, there is a profit.
Unapoomba leo, hata kama jambo hilo hujaliona, hiyo ni hazina.
When you pray today, if you haven't seen a thing, you let it become as a treasure.
Ipo siku Mungu atakumbuka hayo maombi.
There is a day God will remember your prayer.
Ni kama umewekeza.
When you invest on them, you may say, oh, you know, I cannot pray here.
Maana utasema sasa niombe ulinzi, niombe ulinzi, niombe si uponyaji.
I can pray for protection.
Kwani sasa hivi kuna shida gani? Kwani ulinzi wa nini?
Is there no any problem in now?
Kwani mimi wewe, maombi hayo ni hazina, ni akiba.
What should I pray for the protection? Prayers of those, they become a treasures to you.
Hayo maombi, iko siku ambayo adui atakuja atakuzingira.
They become your hidden treasure. There is a time when the enemy comes, and the prayer those which you pray for the protection is where they will stood for you.
Maombi yale uliomba ya ulinzi sasa ndipo yatasimama kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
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 Kwa hiyo ndio maana ni muhimu usiache kuomba wakati wa amani.
It is very important for you not to leave praying in the time of peace.
Unapoomba wakati wa matatizo, wewe umekwisha kuchelewa.
When you pray in the time of trouble, you have been built.
Ni sawasawa na mtu ambaye anatafuta mtumbwi wakati mafuriko yameshafika mpaka nyumbani, wewe unatafuta boti.
It's like a person who's seeking for when the floods are all over the place.
Tunaandaa vitu hivyo kabla ya wakati.
We are preparing these things.
Tunaandaa vitu hivyo kabla ya wakati.
We are preparing these things before the time.
Ndio maana neno hili linakuja kabla mambo hayo hayajatufikiria, ili sisi tupate kuyatendea kazi kabla, katika jina la Yesu.
And that's why when the things didn't come to us, so that we might do to them in the name of Jesus.
Utakumbukwa kwa mambo gani mbele za Mungu?
You are going to be remembered of what act?
Utakapokuwa unahitaji kuomba sasa kama Hezekia,
When you're in need of doing this,
unataka kuomba sasa kama Hezekia, utamkumbusha Mungu nini?
when you want to pray like Hezekiah, you will make God to remember you.
Utamkumbusha Mungu nini?
You remember, make God to remember.
Hebu muulize jirani yako,
Ask your neighbor.
muulize, ukitaka kuomba kama Hezekia ambaye alisema kumbuka haya, utamkumbusha Mungu jambo gani?
Ask your neighbor. Do you want to pray as Hezekiah? And say, remember this. Will you remember God?
Ukitaka kuomba kama Hezekia
If you want to pray like Hezekiah,
ambaye aliambiwa ugonjwa huu hutapona, utakufa,
who was told, this disease, you will never get healed, you will die.
utamkumbusha Mungu jambo gani?
You will make God to remember.
Mahali pale ulipo, simama juu.
Wherever you are, please stand up.
Utakumbukwa kwa mambo gani?
You are going to be remembered.
Swali, Utakumbukwa katika nini?
You will remember of what?
Sisi ni wahitaji katika mambo mengi sana,
We are on need of so many things.
lakini katika kuomba kwetu maombi haya yanakuwa hayana nguvu
But in our prayer, our prayers don't have a power because we don't have a remembrance thing.
kwa sababu hatuna jambo la kumkumbusha Mungu. Tunaomba maombi
We pray the prayer
ambayo hayana hoja, yako plain.
which are not prayer, the plain prayer.
Hatuna mambo ya kumkumbusha Mungu.
We don't have things to remember God.
Maombi hayo hayana uzito unaostahili.
This prayer, they don't have a weight before God.
Maombi hayo yanakosa mashiko.
This prayer,
Mtu wa Mungu, umekaa katika imani miaka mingi.
the man of God, you must be stood in the faith for so many years.
Tunapokuwa hatuna jambo la kumkumbusha Mungu, Mungu anashangaa.
When we don't have a thing which is very important before God,
Anashangaa.
we have been surprised.
Ni kama vile mzazi anavyomshangaa mtoto wake
We may be surprised. It's like a parent when he's surprised of his son.
ambaye amekuwa kazini miaka mingi lakini hana kitu cha kuonyesha.
If he's been at work for so many years and he doesn't have anything to show, my beloved son, this is a 10 year.
Mwanangu, huu ni mwaka wa 10 kwa kazini, huna chochote,
You don't have anything.
huna hata kiwanja.
You don't have anything to show.
Mzazi anashangaa.
And parents is being surprised.
Ndivyo Mungu anavyotushangaa sisi.
This is even how God is surprised with us.
Na katika miaka hiyo yote ambayo tuko kwenye imani, tumekuwa ni watu wa kuomba, tumekuwa ni watu wa kuhitaji.
In all these years which we believe, we become only the people who are begging, and we are people who are on need all the time.
Mungu anauliza, yeye atakukumbuka kwa jambo gani?
He himself will remember us.
Anakukumbuka katika lipi?
In which way does he remember you?
Ndio maana
That's why
katika hatua ya kwanza lazima uwe ni mtu ambaye umemwamini Kristo Yesu
in one step you should take, you must become a person of the one who believes Jesus, for him to become your Lord and your Savior.
awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uingie katika kitabu cha kumbukumbu, kitabu cha uzima.
You must enter in the book of the records of life, because there
Maana viko vitabu vingi vya watu wasiomwamini Kristo.
is there those who believe in Christ.
Maana yake ni kwamba wako wengi, ndio maana vitabu vile ni vingi.
There are many. That's why there are so many.
Lakini kipo kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha uzima, ambamo majina ya watu wanaokwenda mbinguni waliomwamini Yesu yameandikwa humo, na matendo yameandikwa humo, matendo ya mema yanawekwa humo.
There is only one book, the book of life. And the names of the people who are entering into heaven, who believe in Jesus, they've been written there. And the acts have been written there. And the acts which have been written there, they are there.
Ndio maana ni muhimu sana
That's why it's very important you to come here,
wewe ambao umekuja hapa bado hujatoa maisha kwa Yesu, bado hujatoa maisha yako kwa Yesu,
you haven't given your life to Jesus. And there was one who you were before.
jina lako halimo katika kitabu cha uzima.
Your name is not written in the book of life.
Kwa hiyo hata katika vitabu vya kumbukumbu
Your names, which is not even written yet, is not there.
jina lako halipo. Jina lako halipo miongoni mwa wanafunzi wa Yesu.
Your name is not there.
Jina lako halimo miongoni mwa watu wa Mungu.
Your name is not among them.
Wewe mwenyewe ndiye ambaye unatakiwa kuhakikisha jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima.
You yourself, you're the one. You should be assured that your name is written in the book of life.
Pale ambapo unakuwa uko tayari kuishi na kutenda mema katika Kristo Yesu.
The way you are, when you're ready and ready to live the good life in Christ Jesus.
Mtu wa ajabu sana ambaye ndani mwake atakuwa anakusudia aishi na kutenda mambo mabaya.
It is very surprised that within you that you want to do a very bad act.
Wote ambao wamekusudia maisha yao yawe ni maisha ya kutenda mema, hao ndio ambao wamempokea Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yao.
All of them, they were not. All their life, they should become good. Those who receive Jesus, for them as their personal savior.
Yeye anatupa uwezo wa kushinda dhambi, wa kushinda mabaya.
He himself is giving us ability to overcome evil.
Ndio maana hata sasa iko nafasi, ipo nafasi.
Even now,
Wewe ambaye unataka maisha yako Yesu ayabadilishe yawe ni maisha ya kutenda mema.
give yourself a position, your life, Jesus to change them. They should become a good life.
Nakwambia ukiishi maisha ya kutenda mema, usipozimia roho, utavuna kwa wakati wake, utavuna kwa majira yake, utavuna mema kama jinsi ambavyo unapanda mema.
They should become a good life. That without even you will reap in your own due time. You will reap with your own due time.
Utavuna mema kwa sababu unatenda mema.
You will reap in your own due time.
Na Mungu anawatafuta watu kama hao.
And God Is seeking for these people, or those who want their life, that Jesus to be on their life, so that who have been, or those who are unwilling to live and to do the good, they are going to be remembered.
ambao wanataka maisha yao Yesu awe ndani yao, watu waliosamehewa dhambi zao, watu ambao wamekusudia kuishi na kupanda mema hapa duniani, watakumbukwa kwa hayo mema, na hapa duniani utavuna mema.
Now here on earth,
Nani mchana wa leo
and also now,
amekusudia aishi maisha kutenda mema katika Kristo?
who is ready to live in this good life?
Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakupa kutenda mema.
Jesus to be your only,
Kwa nguvu zako huwezi, Yesu atakuwezesha, atakuokoa, atakuwezesha, utatenda mema.
with his only ability, Jesus will give you. He will save you. You'll do the good act.
Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka mchana upokee neema na rehema za Mungu, uishi maisha ya kutenda mema.
Stretch out your hands in this afternoon for you to receive the mercy and grace and to live a good and righteous life.
Nitakuombea hapa sasa hivi. Kama uko hapa, nyosha mkono wako, nitakuombea hapa sasa hivi.
If you're here, stretch forth your hands.
Mungu akubariki sana. Nyosha tu mkono wako, chukua hatua, njoo hapa mbele nikuombee.
May God bless. Stretch forth your hands. Take your steps now.
Chukua hatua, njoo hapa, pita hapa mbele.
Take your steps now to come forward.
Sababu umekuja hapa mbele, fuatisha maneno haya, fuatisha maneno haya.
You that are here, follow the words after us.
Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, umeniuliza nitakumbukwa kwa mambo gani?
Say, Lord Jesus, Lord Jesus, you have asked, I will be remembered for us.
Nitakumbukwa kwa mema yapi?
I will be remembered for which good day.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninahitaji msaada wako, unisamehe maovu yangu mabaya ambayo nimekuwa nikitenda, yako mabaya ambayo ninayaishi, nitakumbukwa kwa mabaya haya.
Lord Jesus, I've come before you. I am needing your help. Forgive me my sins for what I have done. And there are some things which I did for I live for. I will be remembered for this now.
Sipendi jambo hili, nibadilishe, nisaidie, nisamehe dhambi zangu zote kuanzia sasa.
Change me and transform me and forgive me and all my sins. From now, my Lord Jesus, do the act, and so that I'll live and do the good acts for you, Jesus, for you, Jesus Christ, so that I'll live and change my heart and to transform my behavior and save me and redeem me and help me and write my name in the book and the book of life, in the book of life, for those who are doing acts in you, Jesus.
Bwana Yesu, nitembee na kuishi nikitenda mema katika wewe Yesu, katika wewe Kristo. Nibadilishe, badilisha moyo wangu, badilisha tabia zangu, uniokoe, unikomboe, nisaidie, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha watu wanaotenda mema katika wewe Kristo. Asante Yesu, ninaamini siku hii ya leo unanibadilisha, ninakuwa mtenda mema, ninaachana na maovu kwa neema na msaada wako Yesu, katika jina lako Yesu, amen.
Thank you, Jesus. And I believe today you're changing me. You have become a good person. I remove myself from all evil and your help, Lord Jesus. In your name, Lord Jesus. Amen.
Ninakuombea sasa, ninakuombea sasa Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba Bwana kwa ajili ya watu wa Mungu ambao wamekuja mbele zako mchana huu, maana ni wewe ambaye umetufundisha ya kuwa Bwana, ikiwa sisi tutakuwa ni watu ambao tumekuamini na kujaa matendo mema katika maisha yetu, vivyo hivyo Bwana, ndivyo jinsi ambavyo Bwana tutavuna mema kutoka kwako, na tena kwa sababu ni wenye haki tutakumbukwa milele hapa duniani na hata baadaye kule juu mbinguni, katika jina lako Bwana Yesu.
And I pray to you now. And I pray that they came before you, Lord. Remember them. The Lord, because we have become the people who believe you, and we are filled with the good acts, Lord, as it is, and we are going to reap from you, because we are righteous before you and here for you, O Lord, in the name of Jesus, in Jesus' name.
Watu wa Baba, ninakusihi Mungu rehema, kama jinsi ambavyo umefanya uamuzi mchana huo leo, Mungu wape neema Bwana, wawezeshe, washike kwa mkono wako, watembee kwa kutenda mema yote.
Lord, I beseech you as the one that today, O Lord, now, O Lord, O Lord Jesus, come before us, O God, in Jesus' mighty name.
Mungu wakakulichie wewe maisha haya hata na maisha yale baadaye ya milele, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
Father, we pray in Jesus' name. Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you, all of you.
Ndio tukaketi.